Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika Love Covers. Na hii ni podcast yetu na hii ni episode ya kwanza kabisa ambayo tumeanza nayo siku ya leo. Ni mimi hapa Pastor Sam Gripa na mke wangu mzuri kabisa.
Rehema Gripa.
Umekuwa na mashaka au sio mzuri?
Yeah, ni mimi mke wake mzuri.
Watu wa Mungu, karibuni sana. Leo kwa mara ya kwanza kabisa tumeungana na rafiki zetu wazuri sana, Mr. and Mrs. Isaya Lyimo. Na kuna watu watakuwa wanashangaa, sasa Mr.
Yeah.
and Mrs. Isaya Lyimo ni kina nani hawa? Sababu pengine jina linaweza lisiwe dada Rehema Simfukwe na kaka yetu mzuri Isaya Lyimo.
Sio maarufu sana.
Mm.
Wapo ndani ya nyumba hapa katika Love Covers. Watu wa Mungu, karibuni sana.
Mm. Asante.
Kwa kweli tunafurahi sana kuwa na nyie siku ya leo.
Amina.
Tumefurahi zaidi.
Kwa sisi ni neema, ni kibali sana kuweza kuwa na nyie, na kwa kweli tunajisikia kupendelewa mno mno. Kwa karibuni sana, hii inaitwa Love Covers na tutakuwa tuna mambo mengi ya kuzungumza kwa ajili ya faida ya ufalme na watu wa Mungu ambao wanatufuatilia.
Asante sana. Amen.
Mm.
Wakati mwingine nikawa naongea na mama mchungaji, na sasa hapa ndio mahali ambapo nakuachia uendelee. Mama mchungaji alinigusia kwamba wewe na dada Rehema na yeye kuna point katika kukua kwenu mmekuwa pamoja.
Nilishtuka niligusia nini tena?
Sasa hapana, huwezi kunigusia kibaya kwamba mmekuwa pamoja na
Mm.
Yeah.
kuna namna mlikuwa mna makutano yanayofanana eti ni kanisani.
Yeah. Mm.
Ilikuwaje hiyo experience?
Yeah.
Alafu nitamwachia mama aendelee na maswali yake hapo, kwa sababu yeye ndo anakujua sana pengine kuliko mimi.
Tulikuwa tunaabudu pamoja.
Okay.
Yeah, mahali ambapo nilikuwa naabudu kabla nilipata neema ya kusali naye na pengine tulipata mafundisho wote.
Okay.
Yes.
Yes. Alafu pia mbali na hivyo kule nyumbani kule tuko karibu.
Tulikuwa tupo karibu. Yes.
Dada Rehema, itabidi uniambie vitu vingi sana, maana kuna mambo nataka ni
Ete.
Alafu mbali na hivyo ni timu Kambango pamoja na kina yeah. Kwa hiyo
I know. Mbona usemi timu Kigogo?
I say.
huko sana.
Vipi lakini anaeleweka?
Yeah. Anaeleweka vizuri.
Sina kona kona, nimenyooka.
Maana unaweza ukazungumza wewe hapa ndio mambo yakawa yameishia au yameanzia.
Yeah, yuko vizuri sana. Yuko vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Sasa kwa kwanza tuanzie kwenye huduma.
Yes.
Ni ukweli kwamba Halisi Ministry ni kubwa sana pamoja na Rehema Simfukwe kama brand sasa au kama mtumishi wa Mungu ni mkubwa sana.
Yeah.
So nilikuwa nataka kufahamu ni kitu ambacho ulishawahi kukiwaza kwamba unaweza ukawa mkubwa kwa ukubwa huo?
Kiukweli hapana.
Okay.
Okay, tunakuwa tuna maono na kila mtu anakuwa anawaza kwamba kuna mahali anaweza kafika. Rehema tumekuwa wote kanisani, nimekuwa nikiimba kwaya miaka mingi sana.
Yeah. Mm.
Na unajua ukiwa kanisani sometimes unakuwa unaona labda unaambiwa unajitahidi, unaimba vizuri, jitahidi, lakini kuna namna kuwaza kwamba utafika kuwa mtu fulani baadaye.
Mm. Mm.
Unaona kama anyway, kama ni ndoto fulani hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo baadaye nilivyokuwa nazidi kuendelea nikawa naona okay, naweza nikawa baadaye mtu fulani, lakini sikujua kama ingekuwa hivi haraka.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Katika huu mchakato wa kuifikia hiyo ndoto, kuna maandalizi yoyote ambayo umewahi kuyafanya
yeah. Mm-hmm.
Mm.
baada ya kuona kwamba okay, kumbe inawezekana ikaja kuwa kitu ambacho ni cha kweli?
Mm-hmm.
Kuna mambo yoyote ya muhimu sana ambayo uliwahi kuyafanya ambayo unaweza ukamshauri na mtu mwingine ambaye anaziendea ndoto zake kwamba anaweza akayafanya ili kuweza kufikia pale ambapo anapaona?
Yeah. Moja ya kitu ambacho huwa na Mungu amenifundisha ambacho ninamwamini pia Mungu kwa hicho. Mungu anapotaka kukupeleka hatua nyingine lazima akuletee watu sahihi.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo wakati nipo kanisani, moja ya sign ambayo Mungu alinionyesha ni kunipa watu. Wakati nipo kanisani nilikuwa naimba kwaya, lakini nilikutana na watu wengine wa nje ambao ni waabudu wazuri kwa hapa Tanzania, mfano John Lisu, Josephine Minza, Pastor Safari.
Okay. Okay.
Hao ni watu ambao dada Minza ndo alikuwa wa kwanza kuja kanisani na akaniona.
Okay.
Mm.
Yes, akasema huyu mtoto mbona ana kitu. Nilikuwa niko form 2 kama sio form 3. Akanichukua nikawe backup kwenye live recording yake ya kwanza.
Kwa hiyo kwanza nilikuwa hata sijui, ananiambia tu njoo uimbe, hata sijui backup ni nini, sijui chochote.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika kule nikakutana na Samiona.
Okay.
Okay.
Samiona ananiambia, wewe una kakitu, hebu jitahidi. Lakini sasa naona mbona kama wananipanga.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo baada ya kukutana na Daminza, Mungu akafungua mlango mkubwa pia kukutana na watumishi wengine, kina John Lisu, kina Pastor Safari na wengine wengi ambao nilikutana nao, kina Paul Clement.
Mm. Okay.
Mm.
Kwa hiyo nikajua kwamba okay, mbona Mungu ananikutanisha na hawa watu. Kwa hiyo wale watu nilipokuwa nikikutana nao nikawa naona the way wanamwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Nikasema okay, kuna picha ambayo mimi nilikuwa nayo nikiwa kanisani.
Mm.
Lakini sasa nilipotoka nikaanza kuona okay, kumbe this is how pia watu wanaabudu, this is how watu wanaimba.
Okay.
Kwa kidogo ikaanza kufungua akili yangu na ufahamu wangu namna ya kumwabudu Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hao watu pia wamekuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo watu, point yangu inakuja pale kwenye watu.
Mm. Watu.
Mungu aliniletea watu. Kwa hiyo alivyoniletea watu nikajua okay, this is the time ambako Mungu anataka sasa kunipeleka tena kwenye season nyingine.
Na kwa bahati mbaya sana kuna watu ambao wana maono, wana ndoto, wana mipango na huwa wanadharau watu.
Yes. Yes.
Ili bahati mbaya sana.
Yes.
Kwa kumbe Mungu akitaka kukuvusha mahali anatumia mikono ya watu.
Yeah. Yeah. Watu. Yeah.
I say. Kabla hujaenda kwa kaka Isaya, nikuulize hili swali. Siku ambayo una sijui niseme umeamka, unajikuta ni yule Rehema Simfukwe ambaye tunakufahamu sasa hivi.
Mm-hmm.
Hiyo siku ilikuwaje kwako?
Mm.
Yaani ile sasa unaona wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kuna kama bomu limelipuka, kuna shift. Hiyo siku ilikuwaje kwako?
Ni ngumu kuijua exactly siku.
Mm.
Naona kama bado sijafika.
Okay.
Na sijafika bado kwenye yule Rehema ambaye nafikiri Mungu anataka awe, sijafika.
Mm.
Lakini hapa nilipo kuna wakati mimi mwenyewe huwa nakaa nasema mbona kama sio mimi?
Mm.
Mbona kama sio mimi? Mbona kama imekuwa haraka sana? Kiukweli ninamrudishia Mungu sifa na utukufu. Sina namna mbona sasa nikasema wow, you did it Rehema.
Mm. Mm.
Mm.
No, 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 siwezi.
Huh?
Ila nikiona, nikiangalia nasema God upo. Kweli Mungu yupo. Kwa hiyo nikiangalia tulipotoka na hapa tulipo sijafika, lakini hapa nilipo nasema asante Mungu, na neema ya Mungu tu ndio imetuwezesha kabisa.
Yeah.
Wow. Say.
Yeah.
Mungu akubariki sana kaka Isaya.
Naam.
Watu wa Mungu, kitu ambacho tunaweza tusio tunakifahamu au tunakielewa ni kwamba chochote tunachokiona kwa dada Rehema,
Mm.
Yeah.
nyuma kuna mchango wa kaka Isaya. Na hapa kabla hujaanza kuzungumza tulikuwa tunazungumza kwamba kaka Isaya yeye anaweza asionekane sana kuzungumza mbele ya kamera na nini, lakini kiukweli tunaufahamu mchango mkubwa ulionao nyuma ya huduma ya dada Rehema na nyuma ya mafanikio yake yote.
Yeah.
Amen.
Kwanza, swali la kwanza kabisa kaka Isaya, inakufanya ujisikiaje kujua kwamba wewe ndio mume wa Rehema?
Ndio.
Yaani sisi huku nje tunamuona dada Rehema yule na nini na nini. Sasa wewe ndio mume wake mwenyewe. Hiyo inakufanya ujisikiaje?
Nafikiri ni position.
Mm.
Kwa habari ya mume nilijua wakati tunaoana.
Okay.
Kwa habari ya utumishi nilijua kabla sijamuoa.
Okay.
Kwa wakati namuoa nilijua namuoa nani. Kwa haijanisumbua kwenye nafasi. Nafasi yangu ya mume ipo, lakini nafasi yangu ya kusimamia pia maono ipo.
Mm.
Kwa ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati nakuwa mume, kuna wakati nakuwa kiongozi.
Okay.
Yeah.
Unasema nafasi yake ya utumishi ulijua kabla kidogo.
Yeah.
Kwa sehemu fulani tunaweza tukasema kwamba na wewe ulishuhudia ile safari yake ile.
Yes.
Mara ya kwanza kabisa unamuona au unamsikia, ni kitu gani ambacho ulikiona kwake?
Kwanza mara ya kwanza mimi namuona kwa sababu nilikuwa simfahamu.
Okay.
Ila nilimuona kwenye harusi ya kakaangu.
Ah.
Alikuwa anaimba kwaya na kakaangu alikuwa katibu wake wa kwaya.
Yeah.
Niko sitaki kuangalia.
Mbona mmecheka sana?
Kwa hiyo kwenye ile harusi waliimba.
Mm.
Okay.
Lakini walipokuwa wanaimba kuna kitu nilikisikia kwake.
Ah.
Kwa hiyo nikajua huyu sio mwimba kwaya.
Mm.
Huyu kuna kitu Mungu anataka afanye.
I said.
Kwa hiyo kuanzia pale nilianza kukitengeneza kile kitu ambacho alitakiwa awe.
Okay. Okay.
Na anaweza sikumbuke, lakini wakati amemaliza chuo Haikuchukua muda mrefu tulioana.
Mm. Okay.
Na alikuwa na kiu sana ya kutaka kufanya, kwa sababu alikuwa anaona wenzie wanaenda wanafanya kwa hiyo na yeye akawa,
Mm.
Mm.
lakini kila alikuwa akirudi nilikuwa namwambia subiri.
Okay.
Nilikuwa namwambia subiri. Mpaka ilipofika nadhani ilikuwa 2020 ndo
Mm.
19.
2019 yes, ndo nikaona sasa kwamba ni majira
Okay.
Mm.
halisi na sahihi ya kwake ya kuweza kuanza kufanya kile ambacho Mungu anataka afanye.
Majira.
But kama hujani overtake.
Unataka kuongea kitu eh? Zungumza kwanza.
Ulipokuwa unaongea ikanipeleka kuwaza scenario au notion ambayo ipo huku kwenye industry kwamba wasanii, samahani kwa neno wasanii, watumishi wengi wa Mungu au waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike wote huwa wanapotea hasa wakiingia kwenye ndoa, na mostly inavyosemekana either ni kwa sababu ya kutokujiamini au sijui inferiority au sijui niiteje kwa wenza wao.
Mm. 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 Mm.
Wengi wanaamini kwamba ni kama ukiwa na mke ambaye maybe yuko ana jina kubwa kukuzidi au nini, yani kuna namna wewe unakuwa chini kuliko yeye. Kwa hiyo kwako imekaaje, au katika changamoto unazokutana nazo hiyo ni mojawapo au unaweza kuiongeleaje?
Kwangu mimi haijawahi kuwa changamoto,
Okay.
sababu nilijua. Na kwenye hicho kipindi cha kusubiria ambacho nilikuwa nakisemea ni namna ilivyokuwa inachakatwa ili hizi nafasi zisizidiane.
Mm. Mm.
Kwamba kuna majira unatakiwa utambue kwamba wewe ni mke,
Mm-hmm.
Mhm.
lakini kuna majira unatakiwa utambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Okay.
Unaelewa?
Mm.
Mungu alivyomsaidia akajua hayo, ndio huyo ambaye yupo sasa, hajawahi kubadilika since alipoanza.
Mm.
Kwa kwangu mimi haijawahi kuwa changamoto, haijawahi kuwa challenge kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe najua hapa naongea na mtumishi wa Mungu, hapa naongea na mke.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hainipi tabu kuona kwamba amekuwa na jina kubwa kuliko la kwangu.
Eh.
Hapana, kwa sababu bado nammiliki.
Eh.
Yaani yeye na ukubwa wake, lakini
Mm.
Bado wewe ndio mume kichwa.
mimi ndo mume.
Yeah. Muhimu.
Kaka Isaya, kwenye majira.
Ndio.
Unajua watu wengi wanapoteza hizo nafasi za kufika Mungu anapokusudia wafike. Vijana wengi sio kwamba hawana ndoto, hawana maono, wala hawana huduma au wito, wanavyo, lakini wengi tunaona wakiishia njiani kwa sababu ya kuto kutambua majira na wakati hasa wa kutoka.
Ndio.
Wewe umezungumza vizuri kwamba kwa sehemu kubwa sana ulikuwa unamsaidia dada Rehema kuweza kujua majira ya yeye kutoka. Kuna umuhimu gani wa mtu kutambua majira ya wakati wa kutoka? Na jambo la pili, umuhimu wa utulivu tungeweza kusema kuna umuhimu gani mtu kutulia?
Muhimu wa utulivu.
Kwa sababu unajua kuwa na kitu ndani na kujua kwamba unacho na utulie inaweza kidogo ikawa changamoto kwa watu wengi.
Mm. Na utulie tu. Mm.
Ni kweli na
Lakini jambo la pili, unawezaje kujua kwamba sasa haya ni majira yale ambayo Mungu alikusudia?
okay.
Mm.
Nitaisema kwa mfumo huu.
Okay.
Majira kwa mfano sasa hivi, kwa nini tunajua kwamba sasa hivi ni masika? Ni kwa sababu mvua zinanyesha na watu wanajua kwamba sasa hivi akienda kuotesha mahindi, akiotesha sijui miti itaota nini na nini.
Mm.
Lakini wiki mbili zilizopita hapa nyuma mtu alikuwa hawezi kufikiria kwenda kulima.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hivi anawaza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba sasa hivi mvua zimeanza kunyesha.
Mm.
Kwa hiyo majira huwa yana matokeo ambayo huwezi kuyaficha. Yaani majira yanapofika kwamba sasa hivi unatakiwa ufanye kitu, huwezi kuhide.
Mm.
Mm.
Yaani huwezi kujificha.
Mm.
Unaelewa? Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anatakiwa kuanza huduma, alikuwa hawezi tena kuficha.
Mm. Mm.
Alipopanda tu pale hekaluni akashika kile kitabu, wanasema kitabu cha Isaya, aliposoma tu lile neno akaanza kulitafsiri, watu wakajua kwamba aliyeingia hapa ni mtu wa tofauti, sio kama hawa ambao walikuwepo.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wakaanza kujiuliza nani nani, kwa sababu ni majira yake.
Mm.
Maana alikuwa hawezi tena kuficha, alikuwa hawezi tena kuhide kile kitu ambacho anatakiwa akipresent.
Mm.
Sasa changamoto inakuja hivi, yanaweza akawa ni majira na mtu anaweza akawa yuko kwenye wakati wa kufanya jambo, lakini njia sio sahihi au wanaomzunguka wasio watu sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama hujaitengenezea huduma yako cycle au kile kitu ambacho unataka kufanya, iwe ni biashara, iwe ni chochote kwenye yale majira, Kama hakipo kwenye, kinaweza kaa kwenye wakati sahihi, lakini hakipo kwenye cycle sahihi, lazima utapoteza. Kwa lazima mtu aishie njiani. Na ndio maana inabidi kabla mtu hajaanza kufanya huduma uwe na uhakika na wale wanaokuzunguka.
Mm.
Wale wanaokuzunguka. Najua hata Yesu alivyojiridhisha kwamba wale wanafunzi ni watu wake, alikuwa huru kuexpose vitu kwao.
Mm.
Umeelewa? Na ndio maana aliweza kusustain.
Mm.
Na ndio maana hata akina Petro pamoja na kuruka ruka, lakini bado kuna wakati walikuwa wanajua kwamba hapa tuko na mwamba. Walikuwa wanajua.
Mm. Nilikuwa naelewa.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wengi wanakosa ni cycle, yani watu wanaowazunguka. Kwanza mwenye uwezo wa kumwambia hapa sio, mwenye uwezo wa kukwambia hapa nenda, mwenye uwezo wa kukwambia hapa usitoke, au fanya hiki, badilisha hiki, weka hiki.
Mm.
Ukikosa hao watu kwenye huduma au kwenye kazi au kwenye biashara, wewe na uhakika huwezi kukua na itakulemea.
Se. Se. Ah, hiyo ni yenyewe sana. Dada Rehema ilikuwa inakusumbua kiasi gani kupangiwa? Sababu naamini kwa namna ambavyo kaka Isaya ameongea haya.
Nakubali kukubali kusikiliza.
Kwa namna ambavyo ameongea
Okay.
Kaongea kama mwalimu.
haya. Yaani amekuwekea msingi kabisa. Ilikuwa inakusumbua kiasi gani?
By the way, Isaya ni mwalimu by profession.
Okay.
Yaani ametumia.
Yes. Kwa hiyo nafikiri alizungumzia habari ya mchakato hapo nyuma.
Ndio, ndio, ndio.
Wakati tunaoana, unajua mkioana bwana, huyu anatoka huku, huyu anatoka huku, kila mtu ana ya.
Mm. Eh.
Lakini Mungu alitupa wakati wa kufahamiana vizuri, kujua kwamba mwenzangu anapenda nini.
Okay. Mm.
Yes. Na akanipa neema ya kumsikiliza. To be honest, sijui yeye ananiona.
Mm.
Unajua kuna wengine wanaweza kujisifu, lakini sasa mwanamke asikilizagi, lakini namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia namsikiliza.
Okay.
Na kuna wakati kweli, unajua sisi wanawake Rema, mwanaume anaweza kukwambia kitu, sasa jamani, kwani ina shida gani?
Mm.
Yaani mbona haina tatizo?
Yaani
Kwani kuna shida?
unatamani yani mjibu kitu. Ila unasema sawa baba, hamna shida. You see, kwa hiyo kusikiliza ni neema.
Mm.
Yaani hiyo nguvu ya kusikiliza ni neema na kutii. Na namuombea kila mtu ambaye yuko kwenye ndoa, kwa kweli Mungu ampe hiki kitu, kwa sababu sio chepesi kama unavyodhani. Kuna wakati unatamani kwenda sehemu, Isa anakwambia hamna kwenda, tulia. Ukijiangalia una nguvu. Unakuta labda watu uko nje, sasa hiyo ametulia. Sawa baba, hamna shida. Unakaa chini. Kwa hiyo alinifundisha. Na wakati mwingine namshukuru Mungu kwa sababu ananifundisha kwa matendo. Mimi ni mwanaume, inabidi utulie.
I say.
Yes. Kwa hiyo naendelea kujifunza, na huwa namwambia kila siku, hata yeye, maisha ya ndoa ni maisha ya kujifunza kila siku.
Mm. Mm.
Tuko huu mwaka, tunaenda mwaka wa 8, tunajifunza kusikilizana.
Mwaka wa 8, I say, hongereni.
Yes, tunajifunza kusikilizana. Kuna kitu kingine naweza nikamwambia, natamani anisikilize kama mwanamke, naye pia ananisikiliza.
Mm.
Na mimi pia najitahidi kumsikiliza kwa kweli. Kwa hiyo, yeah, kusikiliza ni neema na ni kitu ambacho tunajifunza.
Yeah.
Kuna wengine wanakuambia mimi siwezi kusikiliza, unajifunza.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kila kitu huko darasani. Ukiingia kwenye ndoa unakuwa umeingia darasani upya. Kwa hiyo kuna kitu umetoka nyumbani kwenu na tabia za kwenu hujazoea kukifanya.
Mm.
Ukiingia kwenye ndoa unaanza maisha mapya. Kwa hiyo unaanza kujifunza. Kama hujazoea kutii nyumbani wazazi, jifunze kumtii mume wako.
Mm.
Mm.
Hata kama unatamani kwenda, akikwambia stop, iambie roho yangu Rehema stop, Rehema stop, Rehema kaa kimya. Jifundishe for 1 week, ukishinda nenda for 2 weeks, ukishinda 2 weeks
Mm.
Mm.
nenda 3 weeks, alafu jiwekee kabisa leo nimeweza.
Mm.
Yeah, that's how it is.
I say.
Yeah.
Na hiyo sio kwa upande wa wanawake tu,
Oh, eka.
Yeah.
Mm.
Mm.
hata kwa sisi wanaume
Ndio.
Yeah.
lazima tu tunajifunza kusikiliza. Na kuna wakati wife anaweza kukwambia hiyo usifanye, alafu ukafanya unapoteza.
Mm.
Ah, nashangaa mambo yameenda mrama kabisa.
Mm.
I say. Dada Rehema, kabla hujaenda kwenye swali la pili. Una swali?
Sawa. Nenda hilo sawa.
Sawa, kwa niende hapo. Kuna ile point ameizungumza mama mchungaji hapa, Rehema mwenzako, kwamba imekuwa ikisemwa na kuonekana katika jamii yetu, hasa sisi tulioamini na tunafanya huduma kwa njia ya uimbaji,
Yes.
Mm.
kwamba mdada au mwanamke akishaolewa, hata kama alikuwa na huduma nzuri kiasi gani, Kuna namna anaondoka kabisa kwenye uso wa ile huduma na haonekani tena, hatumsikii tena na nini.
Shaolewa.
Hii kitu wewe unaikubali kwa asilimia ngapi kama ipo au vipi, na kwa upande wako imekusumbua kiasi gani ama umeweza kuimanage kwa namna gani ili mdada ambaye anakusikiliza sasa hivi na anaogopa kwamba sasa na huduma nikiolewa nitapotea na nini, apate kujua wewe ulifanya nini ili kuweza kubaki kwenye sura ya utumishi ambayo tunakuona nayo mpaka leo.
Yeah. Kuongezea kwenye hilo swali, yani umewezaje kubalance kuwa mke at the same time kuwa mtumishi wa Mungu?
Yeah. Yeah. Kuwa mtumishi.
Kwanza ni swali ambalo nimesumbuliwa nalo sana wakati naanza kufanya huduma. Mume wangu ni shahidi. Tukienda kwenye interview kwa maredioni wapi, sasa angalia wenzako si nini, unajua kuna historia
Yeah, kuna
Unafananishwa sana.
yeah. Sasa nawaambia okay, neema ya Mungu yatosha, lakini mimi kitu ambacho naweza nikashare kwa watu ni kile ambacho Mungu amenifundisha, ndio hicho ambacho naweza nikashare kwa watu.
historia.
Kwa nini sijui, lakini ninachokipitia mimi ndio hicho ambacho naweza nikashare kwa watu. Wakati tunaanza huduma, Mungu alinisaidia, alinifundisha namna ya kuishi na mume wangu, kwa sababu by professional mume wangu ni mwalimu.
Okay.
Mimi by professional nilikuwa IT, lakini pia sawa nilikuwa pia naimba. Kwa hiyo wakati ambako Mungu anameniletea watu na nikajua kabisa this is the time, na tukishuhudiana kabisa na mume wangu kwamba huu ni wakati. Kuna wakati unaona, wewe ni shahidi pastor, unaona mambo yanavyoanza kwenda mkianza huduma, speed zile za huduma mnakimbizana.
Yeah. Yeah.
Sometimes unajikuta Pastor Samu huko mbele, Rehema yupo kule nyuma, you see. Lakini baadaye Mungu alinipa neema ya kumtanguliza mume wangu mbele.
Okay.
Na kama nilivyokuambia, by professional mume wangu ni mwalimu. Na kuna wakati nilikuwa najua mfano vitu vya studio, kuimba, sawa naimba mume wangu kanisani. Lakini sio studio.
Okay.
Kwa kuna wakati nilikuwa namtanguliza pia mbele hata kwa vitu vya studio, anisaidie kufanya, naambia fanya, tufanye, akiwa pia yuko na ndugu zangu wengine ambao tuko nao kwenye utumishi.
Okay.
Sometimes nilikuwa najua pengine mimi ndo natakiwa nitangulie mbele. Lakini kwa nini Mungu alinipa neema ya kumtanguliza mbele yeye? Kwa sababu yeye ndio anatakiwa anilinde. Nafikiri hapo ni sehemu ambako unakuta wengi tunachanganyana, kwa maana ya kwamba ukijua mimi ndo nina utumishi, mimi ndo Pastor Sam sasa ndo mchungaji, natakiwa nikae mbele, Rehema ukae nyuma tu all the time. Mwisho wa siku kuna watu watakuja watanifuata kwa sababu mimi ni Rehema. Wasipokutana na mlinzi pale mbele, ndio matatizo yanaanza.
Okay.
Kwa hiyo Mungu alinisaidia kutanguliza mbele mume wangu. Na hata kuna wakati miaka ya nyuma wakati tunaanza nagundua kabisa hapo mbona baba kama anakosea, lakini Mtakatifu ananiambia nyamaza, muache. You see? Kwa hiyo sasa nikamwambia baba unakosea, hapana sikosei, sikosei. Kwa hiyo kuna wakati tukao tunaenda, nasema okay, navumilia, nasema okay, Mungu anamfundisha. Mungu akawa anamtrain mume wangu pamoja na watu ambao Mungu ametupa. I'm telling you, sasa hivi mume wangu anajua vitu vingi kuliko hata mimi ambaye because ya neema ya kumtanguliza mbele.
Yeah.
So I believe hata kwa wewe pastor, hapo umefika, it's because umemweka mke wako mbele, anasimama kama mlinzi.
Yeah.
Kuna watu wengine wanaweza wakawa wanakuja before hawajafika kwako, lazima ukutane na Rehema pale mbele. Kwa hiyo trust me, mishale mingi sana inayokuja, hata kama inalenga kukupiga wewe ambaye ni mchungaji, ikikutana na Rehema pale, kuna namna vitu havikufikii wewe.
Alifiki, yeah.
Yes, the same to mimi kwa mume wangu.
Okay.
Kabla vitu havijanifikia vinampiga kwanza yeye pale mbele. Kabla watu hawajanifikia mimi, lazima wakutane kwanza na mume wangu pale mbele. Na nafikiri hicho kwenye huduma pia kimetusaidia sana. Yeah. Sasa kwa wengine pia I don't know, sijui wengine wanafanya vipi, lakini this is how we do.
Kaka Isa, Okay.
Yes.
Kaka Isaya, wewe umewekwa mbele hapa ili vitu vianzie kwako, uvizuie visifike kwa mama, na hata kama vitafika visifike kwa makali yale. Unaweza ukakumbuka angalau vitu viwili ambavyo vilifika kwako ukavituliza, yani kwamba hivi havitafika kwa mama. Yani mimi ndio mlinzi mwenyewe hapa, ambavyo kiukweli kama visinge kukuta vingetikisa huduma na kuiharibu. Hata kama hutazungumza kwa details sana, lakini tu tupe hiyo picha hapo, na ili feel vipi wewe kukutana na hivyo vitu. Unajua hii nafasi ambayo dada Rehema ameizungumzia hapo kwamba amekuweka wewe mbele, Inaweza ikapendeza anapokuwa anaizungumzia hivi, lakini zinapotokea experience halisi zile, yani kuna namna inakuwa na. Kwa hiyo tuambie wewe ulipokutana na hizo situations, labda kama zipo, ulizihandle vipi na zilikufanya ujisikiaje, na ni zipi labda na namna gani ambavyo uliweza kuzitatua kama zipo?
Of course ni nyingi, lakini tunaweza tukatoa tu mifano michache. Kama anavyosema ni kweli kwamba usipokuwa na mtu ambaye anakukava, kuna namna unaweza ukapotea hapa katikati. Mfano, anaweza akaja mtu anataka labda awekeze kwenye ministry au anataka labda atoe sadaka yake, lakini with conditions. Kwa sababu na unajua vitu vinapokuja vinakuja kwenye uhitaji.
Kweli.
Yaani kipindi kile ambacho upo kwenye uhitaji ndio hivi vitu vinakuja. Naelewa? Kwa hiyo unapopitia zile conditions unagundua kwamba hii sio sahihi. Na siwezi kumwambia kwa sababu anajua kwamba sisi tuna live recording sasa hivi tunahitaji labda milioni 60. Alafu amekuja mtu ana milioni 5, kwa nini mnamkatalia? Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukamwachia vidonda.
Vidonda.
Kwa hiyo unachofanya una reject bila yeye kujua. Tulishawahi kufanyaga ibada sisi, huyu akiwa hajui kwamba timu wanavaa nini, wanalipwaje, sijui ukumbi umelipwaje, mtu wa sound amefanyaje, yani hajui chochote. Yeye kazi yake ilikuwa ni anatoka, anaenda kwenye mazoezi, anarudi.
Kujiandaa.
Hajui venue imelipiwa shilingi ngapi, yani hajui chochote. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuandaa ibada. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa zile attack zote zikiwa zinabeba mtu wa sound anadai, sijui mtu wa video anadai, sijui mtu wa nini anadai. Hizo zote zikija lazima mtu atoke kwenye reli. Yaani kuna namna lazima utamtoa. Hawezi kusimama. Na hiyo huduma haiwezi kukua. Kwa sababu unakuta yeye ndio chujio sasa. Yaani yeye anatakiwa awaze namna ya kufikisha ule ujumbe ambao Mungu anampa. Alafu anatakiwa awaze namna ya kumjibu mtu wa lights, anatakiwa awaze. Yaani yuko pale stejini anaimba, huku chini anajua kwamba nikimaliza tu hapa nikishuka natakuwa niwe na milioni 20 ili tuondoke salama hapa. Unaona hiyo inapokuwa ngumu, eh? Lakini akiwa na mtu ambaye ana cover, yani yuko mbele, ndo anayejua na yeye ndo mwenye majibu, ni rahisi sana yeye kufanya huduma.
Yeah.
Ni rahisi kabisa.
Isaya na dada Rehema, hii bondi mlionayo sio ya kawaida, si ndio? Yaani kwa sababu najaribu kuangalia, nyie ni moja kati ya zile couples ambazo tunasema kwamba yani ni wanasemaga ni power couple, na aina ya ushirika ambao mmekuwa mkionyesha katika huduma, kiukweli maelezo ya kawaida hayatoshi kuelezea. Mnawezaje kuwa na hiyo bond? Hatuoni kila mwimbaji au kila mtumishi akitumika na mwenza wake kwa ukaribu katika namna ambayo pengine nyie mnafanya. Mna manage vipi kutengeneza hiyo aina ya mshikamano kiasi hicho?
Nafikiri ni commitment tu ambayo tumeweka kwamba ni lazima tuwe pamoja, ni lazima tufanye pamoja. Kwa hiyo hata kama kuna wakati, unajua kuna wakati hujisikii kufanya. Kuna wakati utamani, yaani kuna wakati unasema bwana leo ngoja bwana nikafanye kitu fulani kingine, lakini kwa sababu ni agano ambalo tumeshaweka, unajua, na mimi naamini tulivyooana hatukuona tu kupata watoto na vitu vingine, tumeona kwa ajili ya kujenga ufalme, na ufalme wenyewe tunaujenga ndio huu. Yes. Kwa hiyo huwa namwambiaga mume wangu hata kama tumechoka, tunaujenga ufalme, let's do this. Kwa hiyo hata kama hatuelewi inakuwaje, tujilazimishe, yani tulazimishe mwili, ni kuulazimisha mwili.
Lazimisha mwili.
Yes, kufanya, kwa sababu ni tumeshawekeana commitment kwamba lazima tufanye. Yeah.
Isaya, kwa hiyo unaweza ukaongezeaje juu ya aina ya bond mlionayo? Ni nini hasa ambacho mnafanya ambacho wengine hawafanyi?
Nafikiri nicho alichokisema kwa habari ya commitment, kwa sababu yani sio kwamba tuna maajabu mengi sana, hapana.
Hamna maajabu yote.
Issue ni kwamba ukishajua kwa nini Mungu amekuweka kwenye hilo eneo na ujue kwamba Anapokuweka kwenye hilo eneo, maana yake unatakiwa ufanye vya kwake, alafu yeye afanye vya kwako.
Yeah.
Kozi mimi watu wananiuliza unawezaje Nairobi na kuona, Mwanza na kuona, sijui wapi na kuona, kila sehemu na kuona. Kazi zako zingine unafanyaje? Mimi najua kwamba alianzisha safari, yeye anajua. Kwa mimi, kwangu mimi naichukulia kama deni, yani kuna vitu namdai Mungu. Anajua kabisa kwamba mimi ni mfanya biashara. Kwa mimi nikisafiri alafu nikipata hasara, maana yake ile hasara sio ya kwangu, ni Mungu ndo amepata hasara. Kwa sababu yeye ndo alinipa hiyo duka. Kwa kama umeruhusu nipate hasara, maana yake hasara sio yangu, hii ni ya kwako. Kwa Mungu anajua. Na tangu nimeanza ile biashara haijawahi kufa, haijawahi kushuka, inaenda tu. Inaenda. Na ndio maana hata sasa hivi nimetoka nikapita nikamchukua tukaje.
Say.
Uelewa?
I say, naielewa hiyo.
Speaking of deni.
Ehe.
Rema, Regita iko wapi?
Jamani.
Mabinti wanakudai. Regita iko wapi?
Okay, yeah.
Kwanza Regita ni nini? Mtusaidie basi sisi ambao hatujui.
Wewe hujui, unadhani baba Maono hajui?
Eti kaka Isaya unajua hivi? Hebu tuambie kwanza, tuambie Regita.
Sema akwambie.
Regita. Hebu tuambie bwana, naweza nikakumbukia humu humu katikati.
Sema niambie, mbona tujumuishe sote tunajua.
Na wengine ambao wanaangalia, mimi nimesimama kwa niaba yao.
I wish Rhoda angekuwa hapa.
Maana yule mwanakamati.
Okay, okay, Pastor Sam. Mimi nimekuwa nafanya huduma na wanawake na mabinti tangu nikiwa binti mdogo.
Okay.
Yes. Na kati ya huduma ambazo nilikuwa namwamini Mungu angeniinua kupitia hizo huduma wanawake.
Ulikuwa unaifanya kwa moyo sana. Ndio maana nasema deni hili ni deni. Hadi mimi nilikuja katika mabinti ambao walikuwa ni watu wa
I know. I know.
Ah, ulikuwa unamlea mama mchungaji?
Yes.
I say. Wewe unatakiwa utoe sadaka pale.
Yeah, so
taachilia mbegu.
yeah, kati ya huduma ambazo Mungu amenipa ni huduma ya mabinti na wanawake.
Okay.
Na miaka mingi iliyopita nimekuwa nikifanya tangu niko form 2, form 3 hapo.
Na alikuwa anajaza.
Yeah, nilikuwa nafanyaga huduma na mabinti, lakini nilikuwa nakusanya, mume wangu ni shahidi, tulikuwa nikawa naendelea kufanya na kusanyisha watu, kukusanyisha.
Acha utani bwana.
Mimi wala sisimami kuongea, nakaa tu pembeni. I'm just happy kuona wanawake wanahudumiwa.
Okay. Ah.
Yes, nafurahi kuona mabinti wanafunguliwa. Yani hiyo ndio ilikuwa ndani ya moyo wangu. Na kati ya vitu ambavyo nilikuwa naamini Mungu, pengine Mungu kama kuniinua tutumie njia hii hapa hii. Unajua kuna njia ambayo unajua Mungu ataniinulia hapa.
Unajua
Yeah, ilikuwa ni hiyo huduma wanawake. Kwa sababu tulikuwa tunakutana na kukusanyisha wanawake, natafuta wahubiri, wanahubiri. Mimi naweza nikaimba, nikaongoza praise, nakaa pembeni. Basi hivyo, yes.
ah.
Kwa hiyo baadaye tukaenda mpaka kuna wakati nikamwambia Mungu nisaidie niolewe, kwa sababu sasa nilikuwa nalea wamama wengine, sijui hata kuwashauri, mimi sipo kwenye ndoa.
Ah. Okay.
I thank God Mungu akaniletea mume wangu. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ndoa, baadaye Mungu akawa anazidi kunifundisha vitu vingine zaidi.
Mwamba kabisa.
So wakati tumeingia kwenye ndoa nikawa namuuliza Mungu, unajua umenipa huduma wanawake. Sasa tulikuwa tunafanya vitu vingi. Tunafanya makongamano, sometimes tunajengea wamama nyumba ambao hawana makazi.
Haiwezekani jamani. Hivi vitu vimetokea hapa hapa da, na mimi nilikuwepo.
I'm telling you.
Wewe wanaume subiri makongamano yenu.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hivyo.
Ah.
Sasa baadaye nikawa namuuliza Mungu, unajua kuna kitu unafanya kwa sababu unaona Mungu anakutumia kwenye hilo eneo, lakini wewe mwenyewe ukirudi chumbani sasa, Mungu sawa, watu wanakuja, lakini mbona mimi sielewi umeniita eneo lipi exactly? Yani kama umenipa hilo eneo lazima niwe confident kusimama mbele, you see, kufanya vitu vingi.
Okay.
Najua umenipa uimbaji sawa, lakini kuna haka kitu haka sawa, umenipa mambo ya mabinti na wanawake, lakini why like I'm not so much confident?
Yeah.
So nikawa namuuliza Mungu, huku naendelea tu kufanya. So mwaka 2019 Mungu akatupa mtoto wetu wa kwanza Dorcas. Mwaka 2019 hiyo mwishoni mwishoni, Dori akati ameanza kuumwa. The first time tunaambiwa twende CCBRT na mume wangu. Mume wangu hawezi kufahamu, lakini ile siku naingia CCBRT na kwenye chumba cha physiotherapy, nasikia Roho Mtakatifu ananong'oneza, ananiambia, unakumbuka ulikuwa unaniuliza huduma ipi nimekupa exactly?
Wow. Ah.
Akaniambia hili ndio eneo ambalo nimekuita.
I see.
That was so hard kwangu, kwa sababu kwanza sikuwaga najua hata mtoto mwenye changamoto yukoje, na yule alikuwa mtoto wetu wa kwanza. Lakini 2019 Mungu ndo aliniambia this is your ministry. Mind you, tayari nina group la mabinti.
See.
Unanielewa eh? Tayari nina group, tayari nimeshafanya vitu vingi. 2019 Mungu ananiambia, unakumbuka uko unaniuliza eneo lipi? So this is your area. Nikaanza kuona mama anakuja mbeba watoto wao wakubwa migongoni, wanakuja kufanyiwa mazoezi na nini. Ndo nikaanza sasa kusema, Mungu mbona kama sielewi. So from there nikaanza kumsikiliza Mungu. Nikikaa pale, hata kama nimeenda tu kufanya mazoezi kawaida na mtoto, unakuja mama anaanza kuniambia matatizo yao.
See.
Mimi mwenzio mume wangu amenikimbia. Mimi mwenzio hivi na hivi. Sasa I'm like, God, kweli ndo umeniita kwenye hili eneo, mbona mimi ni mdogo kuliko hao mama?
I see.
Sasa hiyo ni 2019. And that's why Mungu akana tupa nguvu sana na mume wangu namna ya kulitunza, namna ya kupackage issue ya Dorcas, kwa sababu it's a ministry ambayo Mungu amenipa, na nilikuwa najua.
Yeah.
Na by that time, from that time nikawa nikifanya huduma kwa mama wa aina hiyo, nafanya tu kwa sababu tayari Mungu alishaniinua kwenye uimbaji. So sikuwa naweza ku raise vitu viwili at the same time.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo najua Mungu, watu wanajua mimi ni mwimbaji, na wale wananijua tangu zamani, they know ninafanyaga na wanawake.
Una hiyo huduma.
Kwa hiyo nikawa naliendesha hili jambo kwa hekima sana, kwa sababu najua Mungu ameniita pia kwenye upande wa watoto wenye special needs. Kwa hiyo hata kama kufanya huduma nilikuwa nafanya chini ya carpets, kama kupeleka wheelchair kwa mama I do, kupeleka diapers I do, lakini najua nasubiria ule wakati ambao Mungu ataniambia nini cha kufanya. So I've been waiting all this time tangu 2019.
See.
Maelekezo.
Yes, mpaka sasa tuna Dorcas Home Care.
Hii ni 2025 sasa.
Wow.
Yes.
Unajua dada Rehema na kaka Isaya, tukiitazama na kuizungumzia hii habari ya mdogo wetu, mtoto wetu Dorcas na namna mlivyoifanya, sijui yani, hebu mshare na sisi, mliwezaje kugeuza changamoto ikawa fursa ya kuwasaidia watu wengine?
Naam.
Kwa sababu kwa mwingine hiyo changamoto ilikuwa inatosha kumweka chini milele kabisa.
I know.
Yani ni changamoto ambayo ni kubwa, kwa sababu sio changamoto ambayo unakutana nayo kwa jirani, ni changamoto ambayo upo nayo ndani. Uliwezaje kumanage kugeuza, kaka Isaya na dada Rehema, mtusaidie, mliwezaje kugeuza hiyo changamoto iwe fursa ambayo sasa leo watu wanafaidika? Nimeona ile Dorcas Home Care
Home Care.
Okay.
Initiative, eh?
Initiative.
Yeah.
Hey, ni kitu fulani kikubwa sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Imewezekanaje kufika pale?
Kwanza ni Mungu kama nilivyokuambia, lakini pia kama alivyokuwa amesema mara ya kwanza mume wangu, majira yanapofika matokeo huwa yanaonekana. We've been waiting kushuhudia mtumishi wa Mungu Dorcas akiwa anafanya vitu vikubwa kwa miaka mingi sana. Na wakati Mungu anatupa Dorcas, mimi nilikuwa najua kabisa ananipa mtumishi wa Mungu.
Wow.
Hicho nilikuwa najua. Na hata wakati changamoto inamkuta, sikuwahi kuacha kukiri ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu alishaniambia amebeba kitu gani. Nakumbuka mume wangu jina la Dorcas, mume wangu ndo alitoa jina la Dorcas wakati tunatoka leba.
I say.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pengine hakujua kwa nini amempa Dorcas.
Yeah.
As ukisoma story ya Dorcas Tabitha kwenye Biblia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo baadaye Mungu akawa anazidi kutufungulia vitu vingi sana, lakini kikubwa Mungu alitupa utulivu kupitia kwenye hicho kipindi. Nakwambia mtu yeyote ambaye unamuona anaishi na mtoto mwenye changamoto, muombee tu utulivu. Muombee utulivu, kwa sababu wanapitia vitu vingi sana sana sana.
Sana.
Lakini sisi tumewezaje? Ni kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwepo na Mungu alishatupa maelekezo. Tulichokuwa tunakisubiri sisi ni wakati, kwa sababu miaka yote tunapita tunasema Mungu, wakati utafika kweli. Kuna wakati mtoto anaumwa mpaka unasema Mungu, tutafika kweli?
Say.
Unaelewa eh? Yani hivyo, lakini tunamshukuru Mungu sana. Na wakati ulipofika, unajua Mungu anakuja anasema papo, afu anakaa kimya tena. Yes, kwa hiyo hata wakati ulipofika akaja akatuambia now is the time. Na wakati ulipofika akatuletea watu kama kawaida, na kila kitu kilikuwa wazi. Kwa hiyo kwetu pia tukaona okay, this is the time Mungu anataka afanye, na mpaka imekuwa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri, Huo uvumilivu wa kusubiri miaka yote. Sometimes unatamani useme, utamani uache dunia yote ijue, jamani yeye mimi na mtoto mwenye changamoto.
Mm.
Unatamani useme, lakini Mungu anakuambia kaa kimya. Sometimes unatoka kuhudumu, unarudi unarudia hospitali, Mungu anakuambia kaa kimya.
Na watu hawajui.
Sometimes natamani upige yowe
Ya, hawajui.
Watu hawajui.
watu hawaelewe.
Nakumbuka wakati tuna release nyimbo ya Chanzo.
Yeah.
Mm.
Siku hiyo tulikuwa na ibada, nadhani ilikuwa ni Stay Harvest. Kanisani anakosali Gwamaka.
Gwamaka, yes.
Siku hiyo mtoto alikuwa anaumwa sana na alikuwa amelazwa. Siku hiyo nyimbo inatoka, nyimbo ya Chanzo. Na ile nyimbo unajua ilitoka na makosa fulani hivi ambayo ilikuwa very technical ile nyimbo ilivyotoka.
Mm.
Wakati sisi tumeingia kwenye ibada pale Kitengule, no, Stay Harvest, tunatoka kwenye ile ibada, nikapigiwa simu na mtu ambaye tuko naye kwenye timu.
Service, yeah.
Akaniambia hivi, unajua nyimbo ina makosa fulani na fulani na fulani. Mimi naenda kuangalia nyimbo tayari ishafika watu washaiangalia karibia watu 10,000
Mm.
I say.
ndani ya masaa machache. Tukaanza kushauriana sasa tufanyeje? Tuitoe, tuishushe au tufanyeje? Yaani wakati sasa tunaendelea kujadiliana, ikafika asubuhi ya Jumamosi, sababu toka siku ya Ijumaa tunatoka kanisani tumerudi sasa hospitali, nikamwacha mama, mimi nikarudi nyumbani.
Mm.
Bana.
Naamka asubuhi watu karibia 20,000 washaiangalia ile nyimbo. Nikamwambia yule mtu, nikamwambia sisi ndo tunaona makosa, lakini wanaoiangalia hawaoni makosa.
Watu wana
Oh,
Unaelewa? Ni kwa nini ya mambo haya yanatokea? Dorcas wakati ameanza kupata ile changamoto, sisi wenyewe tulikuwa tunachanganyikiwa tu, yani hatuelewi nini kwamba nini ambacho tunatakiwa tukifanye ili mtoto apone. Kwa kila mkienda kasi, yani mnataka mpambane, mnafika sehemu Mungu anaambia subirini kwanza. Hii ni kazi yangu.
mm.
Hii ni project yangu. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unakuta yani mnakuta kuna vitu tayari vishaanza kuharibika. Ndio kama hivyo sasa mnakuta mnatoa nyimbo kwa frustration, hamjakagua, hamjafanya nini. Kumbe ile haikuwa kazi yetu. Ilikuwa ni kazi yake. Umeelewa hiyo? Yaani ilikuwa ni kazi yake.
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo tulivyoielewa hiyo utaratibu, basi tukajua kwamba kumbe Mungu anataka sisi tusubiri. Na tukiwa na haraka na Dorcas sisi tutaumia.
Mm.
Na wakati Mungu hataki sisi tuumie. Kwa hiyo kikubwa tumsubiri mwenye kazi yake afanye.
Hey.
Wow. Na ndio maana imekuwa sa very very easy. Sasa hivi tushazoea Mungu anafanya. Ndio maana unaona Rehema anatoka anasafiri. Kuna wakati amepanda ndege tu hapa anaondoka, mtoto anaingia theater alafu yeye hajui.
Mm.
Hajui.
Pale kwenye ulinzi pale unapokea.
Yaani afahamu.
Manake wewe unatakiwa uyapokee hayo,
Unatuliza.
Ila wakati yeye
Yeah.
Mm.
anaondoka mimi najua kwamba kesho mtoto anatakiwa afanyiwe operation, ila yeye hajui.
Kaka unathamini sana huduma kiasi hicho kaka. Siri ni nini? Yaani najaribu kuwaza, yaani siri ni nini?
Okay. Yeah, okay. Kwanza kuna siku nilikuwa nasema, ndo nitarudia mara ya kwanza nilivyosema, omba Mungu akupe watu
Unajua wewe.
Yeah.
Yeah.
sahihi. Wakati tuna struggle sana na Dori na nini, mama yetu ametusaidia sana na baba.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati unachoka, unasema mama, mimi leo siendi kanisani, ngoja tu kwanza nikae na mama. Mama anakuambia kwa nini hauendi? Mimi niko hapa na mtoto, nenda kamtumikie Mungu. Kwa hiyo ukigundua kuna watu Mungu amekupa, unasema okay, ngoja nisimame niende nikamtumikie Mungu. Ukigundua kuna mtu yuko chini amekaa anakusaidia, ukigundua mume wako yuko pale anasimama kwa ajili yako, wewe nguvu ya kutokwenda kumtumikia Mungu unaitoa wapi?
Mm.
Kwa hiyo tunasemaga liwake jua
Nawezaje? Mm, nje mvua.
inyeshe mvua, tunafanya. Sometimes ni ngumu, lakini unasimama. Na nikwambie kitu, vitu vya kimungu bwana, wakati mwingine Mungu anaamua kuficha jambo lake. Unaelewa? Yaani Mungu huwa anaamua. Unaweza ukawa uko na watu, marafiki zako, but they will never ask tatizo lako.
Mm.
Yes. Sasa changamoto ni sisi wanadamu, tunataka tumwambie kila mtu, unajua bwana mtoto wangu.
Kila mtu.
Mm.
If they don't ask you, Mungu hataki.
Manake hataki itoke.
Mm.
Hataki. Hataki.
Lakini sasa changamoto yetu sisi, unaona watu wasipokuuliza ni kama vile hawajakujali, ni
Hawajali hivi.
Hawakujali.
kama vile they don't care. No, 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 no. Ni Mungu mwenyewe. Sisi tulijifunza kwa Dori, ni Mungu mwenyewe. You see, yes, ni Mungu mwenyewe anampreserve kwa utukufu wake.
Yeah.
Sometimes ni Mungu mwenyewe anapreserve kitu chake kwa utukufu wake, kwa sababu kikitoa kwa wakati ule, kuna msemo mmoja kaka yangu Mduma anapenda kutumia, anasemaga premature exposure can kill you.
Exposure.
Kwa hiyo kikitoka kile kitu mapema kabla ya wakati, kinaweza kikauliwa.
Inatosha kabisa kukutana na changamoto afu.
Yes. Kwa hiyo wakati mwingine watu wasipokuuliza kuhusiana na kitu fulani, just be calm. One day they'll ask you.
Hey.
Yes.
Kabla unataka kuongea hapo?
Endelea kwanza.
Kabla kuna swali nataka niulize.
Lakini nachanganyikiwa.
Yaani kuna vitu mmeviongea sana. Mmevirudia mara nyingi. Nitauliza hapo swali lakini tumalizane kwanza na hii issue ya Dorcas kwanza. Mpaka sasa hivi hii Dorcas Home Care Initiative ina watoto wangapi?
Home care. Sasa tuna watoto 10, tunatunza watoto 10 kila siku pale kituoni.
Okay.
Yes, yes.
Ni kama daycare.
Na tunahofia kuchukua watoto wengi kwa sababu pia lengo kubwa la home care yetu ni ku raise standard ya watoto wenye CP. Kwa sababu kuna namna watoto wenye CP wamechukuliwa kwenye jamii. Ni watoto ambao wanakuwa wachafu all the time, hawajaliwi. Lakini kwenye home care yetu cha kwanza ni ku raise standard ya maisha ya mtoto mwenye CP. Na hata ukija pale mwenyewe utaona maisha yao wanayoishi pale ni mazuri. Na lakini pia kumpa mzazi nafasi ya kufanya kazi. Kama ambavyo Mungu amenisaidia mimi, alinipa watu na mume wangu ametupa watu wa kusimama na Dorcas, wa kutusaidia.
Okay.
Tuna Tanzania na tujua pengine na watu wengine, ni kwa sababu kuna watu wamesimama kutusaidia. Kwa hiyo ninaamini kuna wakina Rehema wengi ambao wana watoto wenye CP na wana vitu vikubwa lakini hamvijui, only because wako na watoto wamekaa chini. Kwa hiyo lengo jingine kubwa ni kuwainua wazazi kufanya vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye ili kuleta matokeo kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana tumechukua pia watoto wachache, tuna watoto 10 kwenye center, lakini pia tuna watoto wengine wengi sana, wengi sana ambao wako nje ya center ile, na tunamwamini Mungu ya kwamba atatupa center nyingi sana Tanzania.
Amen.
Yeah, ili kuweza kuwasaidia watoto wengi sana pamoja na wazazi wao. Lakini pia lengo lingine kubwa ni ku raise awareness kuhusiana na cerebral palsy.
Okay. So kimsingi ni nimefocus tu kwenye watoto wenye changamoto ya CP.
Yeah. It's only CP.
Okay.
Yes, yes.
Naela sana eh?
I know it's hard na unajua
Hilo swali yani nimeuliza kwa niaba ya watu wengi.
Ile swali watu wanauliza.
I know ni ngumu, lakini God is providing. Ni ngumu sana kumlea mtoto mwenye CP kwa sababu unajua ni kama unamlea mtoto mchanga, umhamishe, umlete, umlaze, umlishe, umwogeshe, unajua kila kitu.
Yeah.
Lakini Mungu ana provide na Mungu tunamwamini atatuletea watu wengi zaidi kusaidia hao watoto.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Nasisimka yani, unajua nasisimka kwa sababu nimejaribu
Mimi nasema
Yeah.
kulifikiria hili. Umeelezea Darema vizuri kwamba umekuwa na huduma ya wanawake kwa muda mrefu na nini, na likatokea hii changamoto ya mtoto wako wewe mwenyewe.
Yeah.
Yaani sijui ninachokiwaza ni nini, sijui ni kitu sahihi au sio. Lakini najaribu kufikiria kama yani ili uifanye katika namna ya kumaanisha. Ni kama Mungu akawa ameona akuwekea kwa kamwiba ako ili ufanye kwa ujue how it feels.
Yes. Ili nijue. Yeah. Yes.
Jamani hiyo kitu mimi sio rahisi. Jamani ndugu zangu hiyo kitu sio rahisi.
Sio kama
Yaani nitaanza kulia sasa hivi.
Naona machozi yako hapa basi.
Hiyo kitu sio rahisi. Nakumbuka hiyo kitu ilitokea kwa Hosea.
Yeah.
Ukisoma ile habari ya Nabii Hosea, Mungu anamwambia kaoe mke ambaye ni mzinzi, ana mambo ya ajabu yote na kila kitu, ili ufeel how it feels kuwarudisha watu ambao mara zote wanatoka kwenye himaya yako.
Yes. Yes.
Kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya kwa taifa la Israeli. Anawarejesha, wanaondoka. Anawarejesha. Sasa nitawezaje kumtumia mtu ambaye atafeel nacho feel kufikisha huu ujumbe?
Yes.
Hosea huyo hapa.
Lazima.
Hii kitu sio ndogo jamani.
Yeah.
Aisee, Mungu awabariki sana kaka.
Ni kigumu sana, lakini pia nakujua kwamba ni Mungu anataka ufanye, nao ni darasa lingine.
Yaani aisee.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu mmerudia rudia sana hapa.
Na mimi ndo nilikuwa nataka niseme kwa sijui kama ndo utataka kuongea maana najua tunawazaga saa.
Nitaomba tuka hebu ongea kwanza wewe. Sawa, anza kuwaza.
Okay, kuna kitu ambacho umeongea mara nyingi kwamba Mungu kwa watu sahihi.
Wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Wewe unanigeza. Aya, malizia nilichotaka kuuliza.
No, nakwambia. Sasa sijui ulikuwa unataka kwendaje, lakini wewe ni mke wangu.
Aya, sawa. So ulijuaje?
Najua sasa hiyo ni before hujampata kaka Isaya.
Yes.
Ulijuaje kwamba huyu he is the one? Ndio hilo.
Hilo hilo. Hilo hilo. Twende.
Ah, Songwe.
Twende Dareva, tupe hiyo.
Okay.
Atajibu dada Rehema afu kaka Isaya na wewe utajibu.
Okay. Kwanza kama alivyosema mume wangu.
Kwa kweli bwana.
Nilianza kufahamiana na kaka yake kabla ya kufahamiana naye.
Okay.
Shemeji yangu tulikuwa tunaimba naye kwaya. By that time mume wangu alikuwa anafanya kazi Kahama.
Okay.
Kwa shemeji yangu akawa anasema, wewe unafaa kabisa kuwa shemeji yangu. Sasa tulikuwa tunataniana sana, nikamwambia wapi? Mdogo wako mwenyewe yuko wapi? Yuko kama huko mpaka aje huko leo. Kwa hiyo tukawa tunataniana. Tukaanza shem shem. Sijawahi kumuona hata mdogo wake.
Okay.
Shem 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 shem, vipi shem? Safi shem. So ukafika wakati wa harusi ya kaka yake, nikamuona, lakini nikasema mdogo wake mwenyewe ndio huyu, naye alikuwa busy busy na harusi, kwa hiyo sikupay attention. Tukaenda, lakini baadaye akawa amekuja, akawa amehamia Dar kwa ajili ya kusoma, kuongeza masomo. Ndio wakati ambako nilimuona vizuri kijana.
Kijana mtanashati.
Sasa mimi nilikuwa namuita Kaisaya.
Okay.
Ehe, kanisani tukikutana pale mimi ananiita binti naimba kwaya. Jambo mdogo wangu.
Kisulisuli kipindi hicho hivi.
Msikia. Jambo mdogo wangu. Shikamoo Kaisaya. Marahaba, vipi za shule, za chuo, niko chuo.
Okay.
Safi hivyo ehe. Basi tukaenda. Kaisaya akaanza kunitoa pale outing kidogo, niko na kaka yangu mwingine anaitwa Freeman. Tukawa tunaenda kitimoto nini nini.
Sawa, sawa.
Sasa zile za ukaka ukaka. Sasa kuna siku bwana Kaisaya akanipigia simu. Ngili ngili naona simu ya Kaisaya. Hello. Vipi? Safi. Akaniambia na kitu nataka nikwambie. Upo sehemu yenye utulivu? Kaambia ndio, karibu. Akaniambia sasa ninaomba uwe mke wangu.
Mbona ghafla sana?
Sasa ulikabia juu sana.
Yaani kwanza nilishtuka. Kwa sababu si unajua Rehema umezoea yani baby na kuona kwenye nikinywa maji na
Yeah.
Yaani ameenda sha.
kuona.
Yaani lazima kuna zile za kumarinate kwanza na nini.
Nikasema mbona ukaja na soga za kizezee? Kwa wewe mke wangu tena vipi?
Anatangaza ndoa mapema hivyo.
Mimi hapo nilikuwa mdogo mdogo bado. Mke wangu tena. Nikasema ya naomba uwe mke wangu. Nikamwambia sawa kaka Isaya, nitakujibu. Kiukweli alikuwa mwanaume wa tofauti. Kwa sababu unajua wanaume wengi wakija wanakuwa bwana anaanza na soga zile za ya, lakini nikasema okay, mbona huyu amekuja yuko so straight.
Yeah.
Na baadaye nikasikia amani ya moyoni mwangu kabisa kabisa. Yes, kwa hiyo kiukweli nilimaliza hata wiki mume wangu. Nichukua siku ngapi? No, sio kanipanga hapa mbele za watu. Nichukua siku ngapi?
Sikumbuki, ila ni kama wiki.
Okay.
Kama wiki tu nikakujibu, yeah. So sikuchukua muda kwa sababu nilijua ya kuna amani ambayo unasikia, nyinyi mnajua.
I say.
Yaani kuna ile amani ambayo unaona mbona kama mtu nishai kuaga naye, nishai kumuona, yani unasikia amani kama umeshamfahamu hata bado
Yeah. Amani.
Yeah.
hamjamfahamu. Kwa hiyo hiyo tu itosha kujua kwamba this is my husband.
Okay.
Okay.
Yeah.
Amani ya moyo. Kwanza kaka Isaya kwako.
Yeah.
Kwani ulianzia kukabia juu sana?
Yani huyu.
Yaani ulinyoka sana.
Yeah. Hadi unaogopa.
Kipi kikupa uhakika? Yaani unajua tumezoea katika jamii zetu vijana wengi kwanza wanaanza kujaribu kwa mahusiano. Anajaribu kwanza kwa mahusiano, baadaye ndio wanakuja kuomba masuala mengine ya ndoa na nini. Kipi kilikufanya uende straight kiasi hicho? Yaani ulikuwa na uhakika gani kwamba huyu ndio yeye?
Okay. Mimi nadhani ilikuwa ni issue ya kiroho zaidi. Sababu once mimi kabla sijamwambia maana yake niliomba. Nilipopata amani nikamwambia. Na nilikuwa naamini kwamba huyo ndiye ambaye Mungu amenipa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sikuona kwa nini nianze kuzurura.
Kuzunguka kona nyingi.
Yeah. Kwa hiyo nilimwambia tu straight.
Ulikuwa unajiamini sana bwana.
Akakutisha.
Sikutaka kumdanganya kwa sababu watu wanasema eti lazima uanze sio kudanganya, sio kufanya nini.
Yeah.
No, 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 hapana.
Wewe ulinyosha tu mstari. Hiyo ni nzuri. Darema, hiyo siku ambayo Umekubali, si ndivyo? Kwamba sasa nakubali kuanza naye safari mpaka wakati ambao mnaoana. Tunafahamu huwa kuna vikwazo vingi katikati waga vinatokea na mambo mengi ambayo yanakuwaga yanaleta kona kona nyingi.
Yes.
Sio lazima utuambie kwa details, lakini unaweza ukashare na binti mmoja ambaye na yeye yupo katika huo wakati ambao kabisa amemuona mtu ambaye moyo wake umekuwa na amani kwamba ni mtu sahihi, lakini pamekuwa pana vikwazo kadha wa kadha anakutana navyo. Anawezaje kutii kile ambacho kinasikika ndani yake na kupuuza hivi vikwazo kama ambavyo wewe ulifanya?
Okay. Unajua kuna mtu unaweza ukawa na, especially mabinti sisi. Mabinti, mimi sio binti sasa hivi ni mama. Mabinti kwa nikizungumzia. Kwa mabinti kuna wakati unaweza ukaingia kwenye mahusiano just because ya pressure ya group, pressure ya mahali, unaelewa eh? Na kuna mtu unaweza ukawa naye kwenye mahusiano, mkisimama hivi mnaona kabisa mnaendana vizuri, lakini moyo wako unakataa. Yaani sisi wanawake huwa tunajua.
Mm.
Yaani sijui kwa wanaume, lakini sisi wanawake hata tukidanganywa tunajua kabisa hapa tunadanganywa, lakini unajitia moyo.
Like, mm.
Okay.
Yes.
Red flag.
Yes, yani unajua kabisa, yani hata kama kuna wakati utakuwa unapata pata moyo, lakini kuna wakati ukikaa mwenyewe Roho Mtakatifu anakushuhudia kabisa, mwanangu pale hapana.
Mm.
Okay.
Na wakati mwingine unaletewa kabisa na sign kwamba unaona hiki, unaona hiki, hapana.
Mm.
Lakini sasa Mungu, mbona tunaendana, mbona alivyo vile, Mungu muone kidogo mnene kama mimi, lakini Mungu anakuambia no.
Mm.
Na sometimes unaweza ukampata mtu ambaye unaona haendani na vigezo vyako ambavyo ulikuwa unaviwaza, lakini amebeba kitu cha kimungu, lakini ndani yako unapata amani.
Mm. Yeah.
You see, ndani yako Mungu anakuambia kabisa this is the one, kwa sababu Mungu anaijua safari yetu mbele.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo huo mchakato wa kupambanua unahitaji kwanza neema ya Mungu, kufunga na kuomba.
Mm.
Inawezekana kuna binti ambaye naongea hapa naye amenasa kwenye huo mtego, kwamba uko mahali umekwama, uelewi uchague yupi, yani uende kwa James
Mm.
Yeah.
au kwa Sam.
Mm.
Kwa hiyo hapo unatakiwa kupata neema ya Mungu, kufunga na kuomba Mungu akusaidie kujua which one is the best. Lakini pia akili, Mungu akusaidie kupambanua. Jamani, ndoa, sisi ambao tuko kwenye ndoa tunajua
Yeah.
maisha ya ndoa ni it's all about kusudi. Sawa, vitu vingine tutavifanya na nini, kupata watoto na vitu kama hivyo, lakini kama hakuna kitu cha kimungu kati yako wewe na huyo bwana, mtaenda, lakini mtaenda kwa kusuguana sana.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo lazima uangalie huyo mtu amebeba kitu gani, wewe na huyo mnakutana wapi?
What?
Lazima kuna sehemu mkutane. Yes, haiwezekani wewe ni mtumishi wa Mungu mwenzako kule.
Mm.
Lazima mtatumia nguvu kubwa sana kupeleka hilo gurudumu la ndoa. Lakini pia kitu kingine tena, watu sahihi.
Watu sahihi. Point ya msingi.
Yes, watu sahihi ambao kwa mfano kama mimi nilikuwa na watu wazima ambao ni sahihi wa kunishauri.
Mm.
Unajua bwana, sisi especially dunia sasa hivi tunashauriwa sana na mitandao na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah, hiyo hatari sana.
Yaani unaingia nimpate yupi aliye sahihi?
Elimu dunia. Mm.
Google pale inakuletea. Lakini tuna watu ambao ni watu sahihi sana, watu wazima makanisani ambao unaweza ukapika hata mama mmoja ambaye unasema huyu mama ni mama yangu ambaye chochote kile namfuata, au huyu dada chochote kile akiniambia nitamsikiliza, na Mungu akupe neema kumsikiliza, kwa sababu aliyekutangulia amekutangulia. Yes, kwa hiyo katika kipindi cha mchakato it's good kuwa na mtu hata mmoja ambaye anakusaidia kwa ushauri. Mdogo wangu hiki ni sawa, mdogo wangu hiki sio sawa, mdogo wangu tuombe. Hapo unakuwa ni rahisi sana kuvuka kufikia kwenye hatima yako ya ndoa.
Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana. Kaka Isaya, imewahi kutokea ikawa ngumu kufanya kazi na dada Rehema kama mke wako katika utumishi?
Yeah.
Yaani kuna point ulizungumza pale mwanzoni kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema kwamba kuna wakati unasimama kama mume na kuna wakati unasimama na kumtazama yeye kama mtumishi wa Mungu na unafanya ile kusudi la kuweka pale.
Mm.
Imewahi kutokea ikawa ngumu kwako kufanya kazi na yeye kama mke?
Okay. Hiyo moment sijawahi kuipitia. Labda ni mchakato ambao pia Mungu hajataka niuone au ni experience.
Mm.
Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Mimi wakati namuoa Rehema nilikuwa najua namuoa nani.
Mm.
Kwa nilikuwa najua na kitu cha kimungu ambacho pia natakuwa nikilinde na nihakikishe kwamba ule wito ambao Mungu ameuweka unatunzika na unafika kwa watu ambao Mungu anakusudia kufika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi sijawahi kupata changamoto kufanya naye kazi. Ni kuna wakati tunaweza tukaja na ideas kwamba this time tufanye ABCD, ila hatufanyi sababu yeye ndo mwenye huduma yake. Tunapomwambia yeye akapata mashaka, maana yake ni alert kwamba sio kitu ambacho Mungu anataka kifanyike kwa majira yale. Kwa hiyo mnaacha. Akipata amani mnafanya, asipopata amani hatufanyi. Sio kwamba amekataa, ila ni kwa sababu sio wito wake. Yaani sicho alichoitiwa kufanya kwa majira yale. Kuna kitu nataka nijazie
Karibu sana.
alipokuwa anazungumza na mabinti pale.
Mm.
Changamoto ya sio ni vijana. Kuna msemo watu wanasema vijana wa siku hizi ambao mimi sipendi kuutumia sana. Niseme tu changamoto kubwa ya sasa kwenye mahusiano ya vijana wengi ni expectation walizonazo. Yaani mtu anataka, amejua kwamba labda Rehema ni mwimbaji, kwa hiyo anamapproach Rehema kama mwimbaji, hamuapproach kama mke.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Amejua labda fulani ni mfanyabiashara, kwa hiyo anapoenda kwake anaenda kwa target kwa sababu ni mfanyabiashara, anaenda kuoa mfanyabiashara au anaenda kuolewa na mfanyabiashara au anaenda kuolewa na mchungaji.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Hajajua kwamba ukiondoa kofia ya uchungaji kuna mume ambaye kanisa linamtambua, Mungu anamtambua.
Na mume.
Unaelewa? Na wamepewa title kibibilia kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo siku ambayo vijana watajua kwamba kuna tofauti kati ya unachokiona na unayemuona, hakuna mahusiano yatakuwa magumu.
Ah, unachokiona na unayemuona.
Yes. Ukiona biashara, nenda kafanye biashara. Yaani yule ni business partner, sio mke wala sio mume.
Yeah.
Eh.
Ila ukiona mke, nenda kaoe mke na sio business partner kwenye hiyo eneo.
Mm. Oh yes.
Kwa hiyo
Hallelujah.
That's powerful.
ukiweza
Hey.
kuviseparate.
Preach. Chombo cha matoleo kiwepo hapa, watu wa Mungu.
Na kuona mke.
Mtumishi wa Mungu anatema nondo sana.
Ah, balaa.
Sasa kwenye zile semina za wanawake zile umeshapata mzungumzaji.
I know.
Mm.
Twende kaka Isaya, mwaga cheche, mwaga cheche. Eh?
Nilitaka tu niongeze hiyo ili watu wasione kwamba ni kwa nini mahusiano mengi yanavunjika, ni kwa nini watu wanapata stress.
Yeah.
Mm.
Nakutana na kabinti kana miaka 20 na ngapi, kameshaachwa na wanaume zaidi ya 10.
Oho.
Kamekata tamaa, sijui hataki tena kufanya nini.
Mm.
Ndio nakwambia sitaki kuingia kwenye, sio wanaume wote ni wabaya, wala sio wanawake wote ni wabaya.
Yeah.
Mission ya kwako kwenye kile ambacho ulikuwa, yani zile expectations ulizokuwa nazo.
Mm. Yeye alikuwa anaona fursa.
Wewe ulienda pale kama fursa, sehemu ya
Yeah.
Mm.
mapumziko, kwamba kwa sababu ana hela atakuwa ananipeleka bichi.
Mm.
Huyu muulize ameanza kwenda bichi sasa hivi.
Da, da.
Haiwezekani.
Unajua?
Haki ya Mungu.
Muulizeni.
Tutamuuliza, yaani
Na picha za bichi tunaziona sasa hivi.
Muulizeni, atawaambia.
tuambie kweli.
Zamani tulikuwa tuzione.
Kweli serious kabisa.
Kwa nini kaka? Kwa nini?
Kwa sababu mimi sikumuoa kwa sababu hiyo.
Blaza unakabia juu sana.
Mimi sikuoa hivyo vitu.
Muhimu, abiria,
Unaelewa?
Kwa hivi kipindi cha hivi karibuni ndo ameanza.
chunga mzigo wako.
Yaani sasa hivi ndo anaweza akasema tutoke nikatoka.
Eh?
Sababu mimi sikuwa mtu wa aina hiyo. Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yeah. Kwa lazima kwanza mjenge ile misingi, kila mtu aelewe papasi yake kwa mwenzie ni nini.
Mm. Mm.
Mkishaelewana, kuna kitu wanasemaga kuelewana, kukubali, kutokukubaliana.
Mm.
Hizo zipo kwenye tafsiri nyingi sana za marriage. Hamwezi kukubaliana kwa 100% na hamwezi kutokukubaliana kwa 100%.
Mm-hmm.
Sasa kuna mwalimu wangu mmoja alimfundisha psychology akaniambia, ukakuta watu watano wamekaa sehemu afu ukauliza swali moja jumlisha moja ni ngapi? Huyo akasema ni 2, huyo akasema ni 2, alafu watatu akasema kama huyo alivyosema. Maana kuna mtu anatumia akili ya mwingine kufikiri kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Kinachotakiwa ni kila mtu atumie akili yake kufikiri, lakini na kuweka ule utambuzi wa mambo kwamba sasa hapa nazungumza na mume, hapa nazungumza na mke, hapa nazungumza na watoto, hapa nazungumza na vijana wangu kazini.
Yeah. Mm.
Kuweza kuseparate hivi vitu, maisha yanaenda.
Mm.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye ile pointi ya mahusiano. Issue kubwa ni hiyo ambayo nilisema mwanzo kwamba expectation ambazo watu wanaenda nazo kwenye mahusiano ndio yanasababisha kule mwisho mtu anapokuja kugundua kwamba mbona mimi hapa nilivuta biashara alafu nimekuta tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe yeye hakuwa mke, alioa biashara. Kwa hiyo biashara ikiumba au biashara ikimweka yeye pembeni ya mfumo, anaona kama amekuwa isolated, asikilizwi, afanye nini.
Aliwa biashara. Yeah.
Kumbe wewe una maamuzi kwenye biashara ya mtu. Ulimkuta nayo?
Huwezi ukaja na mambo yako mageni.
Ulimkuta nayo. Ungetaka iwe ya kwako, manake wewe ulitaka uone mke kwanza kabla ya biashara. Ukiona mke kwanza kabla ya biashara, ile biashara itakuwa ya kwako. Kwa hiyo mimi niliona huduma, lakini nikaona mke kabla ya huduma.
Okay.
Na ndio maana hata wakati tumeoana, anataka kwenda kufanya huduma, mimi namwambia subiri kwanza. Nilimruhusu tu siku moja akaja kwenye Total Transformation pale.
Ile bwana, uitisha sasa bwana, makofi jamani, makofi kwa ajili ya Kaisari.
Alikuja pale.
Ile ilikuwa I say.
Alikuwa hajaanza huduma, lakini nikamwambia nenda.
Ulituheshimu sana kaka.
Akaja pale.
I say.
Lakini lengo ilikuwa ni nini? Ilikuwa lazima tutengeneze mifumo, lazima tuweke misingi. Na ndio maana watu wengi wananiambia kwa nini hatumii jina lako? Mimi nakuwa na jibu moja tu kwamba yani hakuwa Rehema Simfukwe nikiwa nimemuoa. Alikuwa Rehema Simfukwe kabla sijamuoa. Kwa hiyo hatuwezi kupoteza hiyo trade name yake au brand name yake kwa sababu tu ya mambo. Yani mimi ningeonekana ni mtu ambaye ni inferior, yani nahofia. Wakati mimi nilikuwa sina cha kuhofia kwa sababu mimi nilishamuona yeye kabla ya huduma, manake hata huduma alionayo ni ya kwangu.
Una ubinafsi ule na nini yashu.
Maisha yanakuwa tu marahisi.
Watu wa Mungu, sasa tumalizie, kuna maswali machache afu tutacheza game tu tumemaliza. Swali kabla ya kumaliza.
Kabla hujaendelea na swali, nataka tu ni comment kwenye eneo aliongea mtumishi
Endelea mama mchungaji. Sawa, sawa. Tumia maji mengi katika kusimenti.
aliongea kwamba kuhusiana na matarajio, nyuma kidogo hapo, kwamba watu wanakuwa wanaingia wakiwa na matarajio. Kanikumbusha wakati tunaoana tulipewa msingi kwamba tukiingia kwenye ndoa, ingia with zero expectations.
Yeah.
Yale matarajio yako yote uliokuwa nayo, yani wewe yaache, yani ingia, anza moja. So nilikuwa naelewa, lakini leo nimeelewa zaidi kwamba kwa nini, kwa sababu mnatengeneza foundation ya kwenu, kwamba wewe ukiingia na hii, ukiingia na yani you will not understand your partner kwa sababu tayari una picha ambayo
Yeah, yeah, yeah.
Una
unayo.
Na.
Kwa hiyo unatakiwa muingie wote mkiwa empty.
Dada Rehema Isaya, nafahamu kama wanadamu wa kawaida kabisa huwa mnapishana ndani ya nyumba.
Naam.
Naomba mnisaidie kujua mnapokuwa mmetoka kupishana, mazungumzo yenu kwenye gari waga yanakuwaje na mnaenda kufanya kazi pamoja? Yaani mnaenda kufanya kazi pamoja, kazi ya Mungu.
Kwa sababu
Sasa mmealikwa mahali au vyovyote vile mnatakiwa mwende, na mmetoka nyumbani mmeshapishana. Mazingira na hali ya maisha ndani ya gari inakuwaje, na mnapofika kwenye huduma inakuwaje? Mnawezaje kutenganisha mapishano ya nyumbani na kazi ya Mungu?
wakati unafikiria kujibu kimsingi, dhumuni kubwa ile ya podcast yetu ni kuelezea kwamba Kingdom Marriages bado zipo and
Yeah. Zipo.
yeah.
ni nzuri sana, lakini katika hayo hatuwezi kuficha uhalisia kwamba we quarrel saa nyingine zaidi, pengine hata watu wengine.
Yeah. Yeah. Au kuona haitokei, maana sio tukawa tunaongea na
Imetokea hata leo asubuhi tumepishana.
acheni utani. Mbona mmekuja na hatujajua mnafurahiana? Jamani. Naomba tuwapatanishe jamani. Shikaneni mikono.
Tushapatana.
Ila sawa. Yeah.
Bwana, tupeni, kumbe tunaongea kitu ambacho hakitokei mbali sana.
Tupo vitu.
Huwa inakuwaje?
Yeah, hata vikombe unajua vinagongana.
Yeah.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yes, kwa hiyo hebu kwanza ajibu Isaya.
Mwalimu anatamani achukue fimbo.
Ni kwenye ule msingi niliosema kukubaliana kutokukubaliana.
Yeah.
Hapo ndipo panatokea hizo clashes ambazo hazitakiwi kudumu. Sababu Biblia inasema hata jua lisifanye nini
Sizame.
Kabisa, kabisa.
kabla
Kabla hamjaweka mambo sawa.
MJ.
hamjapatana, ama kabla hamjaekana sawa. Kwa hiyo inapotokea kwaro pia sio kwa nia ya distraction, ni kwa ajili ya kujenga.
Sure.
Maanake kuna mifumo ilitakiwa iwepo afu haikuwepo. Sasa ili muiweke lazima kuwe na hiyo kukubaliana kutokukubaliana.
Haikuwepo. Mm.
Sasa mkishajua kwamba kumbe target ilikuwa ni hii, ni rahisi kufix.
Mm. Okay.
Mm.
Yeah, it's easy.
Dada Rehema?
Yeah, hivyo tu. Changamoto huwa zinatokea kwa sababu tena mnajua bwana, mimi nilikuwa nalelewa kwetu, mume wangu amelelewa kwao,
Mm.
Mm.
ameishi maisha yake. Kwa kila mtu tunapoona, kila mtu anakuja na tabia zake. Na wakati mwingine zile tabia ukiziangalia unaona mbona kwetu sisi hazikuwepo hivi, unaelewa? Au naye pia anasema huyu naye mbona kwetu sisi hazikuwepo hivi, unaona?
Mm.
Kwa hiyo kupishana lazima kuwepo.
Mm.
Ah.
Mimi naona hiki ni sahihi, naona namba 6, naona namba 9.
Mm.
Kwa hiyo huwa zinakuwepo. Huwa tunaepuka vipi? We talk.
Okay.
Na huwa tunamsisitiza sana mume wangu tuwe tunawasiliana. Hata kama kuna kitu hujakipenda niambie tu. Because mwanzoni pia inakuwaga ni changamoto, especially ndoa ikiwa changa.
Yeah.
Especially sisi wanawake, yani ukiwa unarekebishwa kila wakati unaona
Mm. Mm. Unanuna.
Mm.
unachukia, unaona? Sometimes unalia.
Mm.
Kwa sababu unaona mbona hiki kisahihi?
Mm.
Ndio.
Yaani ile mbona nimezoea kufanya hivi nyumbani na kuja unaniambia tena hiki sio sawa.
Mi mbona nimezoea kufanya hivi hao.
Kwa hayo mambo yapo. Na hata leo asubuhi tumepishana sio kitu gani?
Mm.
Mbona hivi? Anyway, mwisho wa siku basi ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, ni hivi na hivi na hivi.
Okay.
Okay, sawa sawa, haya basi hamna shida, Mungu akubariki. Tuna amani. Kwa hiyo tunajua na mwisho wa siku tunajua kugombana, sio kugombana, kupishana kwetu sio kugombana, ni kwa ajili ya kujengana.
Pishana. Mm. Mm.
Yeah.
Tunatofautiana mitazamo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunakaa, tuna sort. Here we are, we are happy.
Okay.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo inapotokea mmepishana kwa mfano na mnaenda kufanya kazi pamoja, mnaenda kufanya huduma pamoja, mnaiondoa vipi?
Tunaenda kufanya huduma. Haiwezekani kwanza tukaenda kufanya huduma huku tumepishana. Lazima tuongee.
Okay.
Nitamwambia mume wangu nimekukwaza, naomba unisamehe.
Mm.
We talk. Na yeye pia ataniambia ulichokifanya pale hakikuwa sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaenda kule tukiwa kila mtu ana mioyo meupe.
Moyo uko safi.
Mm.
Sometimes unakuta kuna wakati kweli bwana kila mtu anakuwa na kaigo fulani hivi, yani umenikosea, mimi sikusamehe, sikuombi na mimi sikuombi.
Mm.
Hiyo ipo.
Hey.
Kwa hiyo mimi waga naekaga muziki kwenye gari,
Mm.
Okay.
naanza kuimba na hivi.
Eh?
Yeye anajua. Nitaanza kuimba, nitaimba hivi na nini imekuwaje? Ataanza kunijibu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda then we are happy. You know, I thank God kwa sababu mume wangu si mtu wa kuweka vitu na mimi siweki vitu.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati kiukweli mnaweza mkakaa mna solve, lakini kuna wakati shetani anakuwa mwingi,
Mm.
Mm.
hamtaki wote kuongea.
Mm.
Kwa hiyo pale sasa lazima mmoja awe na nguvu ya kutafuta
Mm.
Ooh, yeah.
alternative.
Yeah.
Okay.
Labda mume wangu hebu tutoke, au mke wangu hebu tutoke, twende sehemu fulani tukafanya hiki na hiki na hiki. Mkienda huko mnashangaa tu mnaanza kucheka, mnaongea, yameisha.
Mm.
Kwa hiyo wanandoa bwana, tusitumie formula sana kuombana msamaha.
Bwana.
Sawa kupo, lakini ukiona msamaha unagoma unatumia alternative.
Mm. Alternatives.
Yeah.
Hiyo nakumbuka kwenye harusi yetu, siku tunafunga harusi, ile mchungaji aliyetufungisha harusi alituambia, alitufungisha ndoa, akasema kwamba inapotokea hayo mapishano, kwanza tufahamu ni jambo la kawaida
Mm.
Yeah.
kwenye ndoa. Tatizo ni kwamba watu, wamezungumza kaka Isaya vizuri, watu wana matarajio mengi kiasi ambacho wanatarajia tuseme kwamba hii ndoa ni imara au kwa uzanagi, yani wapo tu wenyewe ni kama malaika wanaishi mule, kila mtu anajua kitu ambacho mwingine anakitaka kabla hajasema.
Yeah.
Mm.
Sasa yule mzee akatuambia kwanza lazima mkubali hayo mambo hutokea, lakini pili, kila mmoja anatakiwa kutafuta, awe wa kwanza kutafuta amani. Alitumia hilo neno eti, alisemaje?
Mm. Mm. Alisema kwamba yani tafuta amani iwe priority kwenye kitu chochote, yani hata kama kuna dili ya milioni 500 na inaondoa amani, amani should come first. Wewe utapima.
Nimepima kweli, mimi nitachukua amani.
Wakachukua milioni 500 tukatafutia amani.
Tunaweza tukachukua milioni 500 tukaenda tukatafutia amani mbele ya safari. Kupatana tukiwa na hela ni rahisi zaidi.
Kwa hiyo yani kisiwepo kitu chochote ambacho kinaweza
Oh my God.
Kitaondosha amani.
kuondoa amani. Amani yani inatakiwa iwe jambo la kwanza
Yeah.
Yeah. Ni kweli, kwa sababu kwenye ndoa
kulitafuta.
Course.
usipokuwa na amani bwana, utaona nyumba
Ba
Mm.
utaiona
Chungu.
chungu.
chungu, yani. Yeah, yeah.
Hamna kitu kinaonekanaga kwenda.
Yes.
Watu wa Mungu, tumalizie. Nadhani kaka Isaya tutaanzia kwako afu tumalizie kwa Darema.
Ndio.
Hizi program mmekuwa mkifanya programs nyingi sana na kwa kweli tunazifuatilia sana. Hii ya ibada shuleni hii kwanza ni nini kwa mtu ambaye hajawahi kusikia? Lakini sidhani kama kuna mtu hajawahi kusikia kwa kweli. Lakini cha pili ni ina matokeo gani mpaka sasa? Tunafahamu moja kati ya makundi ambayo yamesahaulika sana ni wanafunzi mashuleni. Na nyie mmejivika, naweza nikasema mmejivika silaha au mabomu kuingia kule kufanya hiyo kazi ya kuwakumbuka wale watoto na kuwahudumia. Kwa kweli imekuwa na matokeo gani katika namna ambavyo mmekuwa mkiifanya mpaka sasa? Tumefikia shule ngapi pia?
Okay. Mpaka sasa tumefikia nadhani shule 4.
Okay.
Na kesho kutwa Jumapili tutakuwa Ruvu Girls pale mkoa wa Pwani.
Ndio.
Kwa nini tunafanya ibada shuleni? Nadhani ni maono ambayo tuliletewa na mtumishi wa Mungu, akatushirikisha kwenye kamiti, tukaitikia ule wito wake. Kwa maana yake alivyotushirikisha ni alitaka tuone namna ya kusaidia yale maono. Na kikubwa ambacho yeye alikiona au aliambiwa ni kwamba watu wengi au watumishi wengi tuseme wamebezi kwenye hizi ibada, live recording, sijui mara nini, kwenye hizi kumbi kubwa kubwa, sijui CCC, sijui wapi, Kramu, mahali ambako hatukutana na wale watoto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo shetani ameshagundua kwamba hawa watu ili niweze kuwapata mimi natakuwa ndio nao kule shuleni kule ambako hawa watumishi wa Mungu hawaendi, hawa watoto hawakutani na hawa watumishi wa Mungu hawasikii kitu cha yani chochote kinachohusiana na Mungu kule shuleni. Muda wote wako na physics, wako na mathematics, wako na geography, sio wanasoma mambo ya miamba sijui nini.
Yeah.
Hawasomi, hawafundishwi kwa habari. Wakienda kwenye vipindi vyao vya dini vile, mara nyingi hata walimu huwa hawaendi. Mimi nimekuwa mwalimu kwaona najua kwenye vile vipindi vya dini ndo wakati ambapo walimu na wenyewe wanatoa vitu, wanakaa chini ya miti, yaani wenyewe wanapumzika. Watoto wanaimba imba huko, hatujui wanafundishana nini kule wanapokuwa kwenye vipindi vyao vya dini.
Yeah.
Kwa hiyo alipokuja na hayo mawazo tukaona lazima tuyasupport, na tukaamua kuwekeza nguvu sasa kwa habari ya kupeleka injili ya Kristo kule shuleni.
Mhm.
Kwanza ni kuwa inspire wale watoto kwamba pamoja na kwamba wanasoma, lakini wajue kwamba safari yao imechorwa na aliyeichora ile safari ni Mungu. Kwa hiyo ukisoma nje ya mpango wa Mungu haufanikiwi. Na hata kama utafanikiwa na mafanikio ya kitambo, yana mwisho. Maana shetani anaweza akakuonyesha kwamba wewe ni tajiri, lakini ukiingia unakutana na utajiri una ukomo. Lakini Yesu akikuonyesha kwamba wewe una akili, zile akili haziwezi kuisha, kwa sababu tayari una akili ya Kristo.
Yeah. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo tukasema turudi sasa chini huku, tuanze na watoto wa sekondari, wajue kwamba kwa nini wako shuleni, lakini pamoja na kwamba wanasoma hawataki kusoma nje ya mpango wa Mungu. Lakini unaweza ukawa na ukamtumikia Mungu alafu ukawa msomi. Yaani Mungu hahitaji watu wa shamba.
Yeah.
Unahitaji uwe na akili yako ili uweze kuifanya kazi yake kwa akili, kama ambavyo Biblia inatuelekeza pia. Kwa sababu pia wamekuwa na notion kwamba walokole ni watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo tunaenda pale tunapoambia kwamba mimi nilikuwa mwalimu nikaacha, nikasoma masters ya procurement, nikafanya hiki nikafanya hiki, na sasa hivi nafanya biashara nikiwa na masters lakini sijaajiriwa. Wanaelewa kwamba unaweza ukawa umeokoka alafu ukawa na akili. Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia alivyoileta hiyo sauti pia ikapiga kelele sana miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao.
Okay.
Na ukijaribu kuona watu wengi wameokoka wakiwa shuleni.
Yeah.
Yaani hata watumishi wengi wakubwa ambao mimi nawafahamu, wengi waliokoka wakiwa shuleni.
Shuleni.
Wengi nikiwemo mimi mwenyewe, mimi niliokoka nikiwa form 2 shuleni, kwa watu ambao pia walikuja shuleni kufundisha miaka hiyo wakiwa kama si ambavyo sasa hivi tunaenda kwenye hizo shule zao.
Kabisa. Sawa.
Kwa lazima uwaambie, wajue kwamba wanatakiwa wasome, lakini wawe kwenye mpango wa Mungu. Ukisoma ukiwa na Mungu inakufaa zaidi kuliko kusoma ukiwa nje ya mpango wa Mungu. Yaani hautatumia nguvu kubwa kwa sababu tayari Mungu yupo pale kukuelekeza. Sababu amesema na watoto wenu watafundishwa na nani?
Yeah.
Na Bwana. Kwa kama watoto wetu watafundishwa na Bwana, tunataka wale wajue kwamba hawako pale kwa sababu yao. Wapo pale kwa sababu ya mpango wa Mungu. Yeye ndo amewaweka pale, kwa hiyo anajua namna ya kuwafundisha, anajua namna ya kuwafaulisha mitihani, anajua wakishamaliza kusoma amewaandalia nini.
Mm.
Mungu hakuambia ukasome ili uwe jobless. Anapokupeleka kusoma maana yake anajua atakuweka wapi.
Kabisa.
Kama ni kwenye biashara utakuta ilishaandaliwa, kama ni kwenye sijui nini utakuta ilishaandaa.
Mm.
Yaani mazingira yote Mungu anawekaga yanakuwa, kwa sababu yeye anasoma, anasema anaujua mwisho kabla ya mwanzo.
Mm. Kabla.
Kwa lazima hiyo pia waielewe. Kwa hiyo ndio maana tunaenda kule mashuleni kuwahubiria wale watoto, kuimba nao, kuwa inspire, kuwa encourage. Sababu pia kuna watoto wako kule shuleni hawana wazazi, au ameondoka kwenda shuleni lakini anajua kwamba ameacha ugomvi nyumbani. Kwa wakati yuko shule anawaza baba na mama walikuwa wamegombana au wametengana, au baada ya wazazi wangu labda kufariki jamii imenikataa, labda nimezulumiwa au nimefanya nini.
Mm. Mm.
Usipokaa nao watoto ukawatia moyo, hawawezi kutoboa. Kwa wapo mle na tunapenda tunakutana nao, wanatueleza kwamba mimi nimefiwa labda na baba na mama mwaka jana, lakini ndugu zangu hawanitaki. Elewa? Sasa usifikiri kwamba mtoto unaweza ukamfundisha akaelewa, kwa sababu hajapata mtu sahihi wa kuweza kushare naye
Mm.
Yeah, sure.
ambaye anaweza akamwambia kwamba hivi vyote vipo ili wewe ufanikiwe.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ili wewe uweze kukabiliana na hiyo hali, soma kwa bidii ili usimamie maisha yako. Lakini hiyo bidii unaiweka, iweke ndani ya Yesu.
Yaani.
Yeye ndo anabeba mizigo yako yote na yeye ndo atakayekufanya wewe utoboe.
Mm. Mm.
Akisha elewa, unaona mnafanya naye maombi, kamefunguliwa na baadaye atakupa ushuhuda.
Mm.
Kwa hiyo ndo tunataka kuandaa hicho kizazi ambacho kitakuja kumtumikia Mungu bila mawaa.
Ise. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa jamani.
Tunataka tuzalishe kina Rehema wengine waliotokea Kambangwa kama hao.
Kabisa.
Mm. Hivi Kambangu mshaenda?
Bado.
Ah, ila tutaenda.
Ila tuna mpango wa kwenda eti.
Yeah, tutaenda.
Tunazo angalau shuhuda chache ambazo tulipoziona kule mashuleni zilitushtua. Unajua kuna mambo mengi huwa yanatokea kule na huwa hatudhani kama yanatokea, aidha mazuri au mabaya.
Mm.
Tunazo shuhuda angalau kwa uchache kwamba uliwahi kukutana na kesi ambayo hukutarajia kukutana nayo kule shuleni, iwe ni kwa uzuri au kwa ubaya. Tunazo hizo.
Nafikiri kesi so far tuna shule 4 ambazo tumezienda.
Ah, okay.
Kwa hiyo kesi nyingi ambazo tunakutana nazo of course ziko ambazo zina za kama zongea mume wangu kwamba unakuta mtoto maisha ya nyumbani yanakuwa na changamoto, na wengine unakuta ni wagonjwa watoto, na watoto wengine unakuta ni walemavu.
Mm.
Kama kuna juzi nilikuwa Jangwani nilikutana na hizo kesi, hata mtoto ni mlemavu, wana mahitaji.
Mm.
Sasa wakati mwingine shule kama shule haijitoshelezi kuweza kusupport mahitaji ya wale watoto. Jamii ndio tunatakiwa tusimame pia kwa ajili ya wale watoto. Kwa hiyo ziko kesi nyingi nyingi, lakini pia kuna mazuri. Unakuta watoto wanafurahia, na I think from hii wiki inayoanza tutapost hizo positive impact,
Mm. Okay. Okay.
Mm.
mtaziona za watoto nzuri sana, nzuri sana sana.
Okay.
Tutashare vizuri, wataziona. Yeah.
Nilikuwa nafuatilia ushuhuda fulani uliutoa kwenye, nimeona kwenye page yako ya Instagram.
Yes.
Nilitembelea shule fulani, sijui kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, alafu kuna binti ya, hebu tuambie bana ile kitu.
Yes, yes. Yule mtoto akaja kune
Mimi nimesoma nilisisimka sana bana.
Okay, yeah. Ilikuwa ni wapi tulienda?
Beroya.
Beroya. Yes.
Yeah, okay.
Ni yeah. Tulikuwa tumeenda, tulikuwa tushafanya huduma tayari na so unajua sasa ukimaliza huduma watoto picha picha nini tupige picha.
Mm. Yeah.
Sasa tulikuwa tuko na brother Mduba, hey, tulia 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 tulia.
Mm.
Sasa huyu binti akaja alikuwa analia. Na nilikuwa nimeshachoka sasa nataka niende kwenye gari niondoke. Sasa nikamwangalia, nikamuonea huruma, nikasema mbona analia? Akawa ameletwa na dadangu. Akasema Rehema, msikilize huyu mtoto. Kwanza kilichonishtua ni kama alikuwa na disability fulani hivi. Nikasema okay. Na nikamuita, nikamwambia njoo. Akaniambia unafanana na mama yangu.
Sasa hajamaliza kusema mama yangu, she started crying. Nikamwambia oh, nikamkumbatia. Nikamwambia mama yuko wapi? Akaniambia mama amekufa. Ile ndio ikazidi kuniumiza zaidi. So nikamkumbatia and I prayed for her na nikamtia moyo na nikamwachia mawasiliano yangu kwamba akimaliza she will find me. Lakini yeye mwenyewe pia nilimuona kama ameshusha pumzi, ameshusha kuna vitu alikuwa amevibeba. So baada ya kumwombea kwa muda huo tu mchache ambao sisi tunaweza kuona kama ni mchache, lakini namuamini Mungu kitu kikubwa kilitokea kwenye maisha yake. Yeah. Kwa hiyo unakuta sasa huyo ni mtoto mmoja. Wako watoto wengi sana ambao wanapitia, wanatamani hata mtu wa kumkumbatia. Because ile shule ni boarding school. Na unajua boarding school mtoto anakaa mbali na wazazi na wanakutana na vitu vingi. Especially kama unakuta ametoka kufiwa na mzazi, hujui anapitia changamoto gani. Walimu ni wapo, lakini huwezi kusema walimu mmoja utakuwa na deal na kila mtoto. Yes, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo watumishi wenzangu na watumishi wengine wa Mungu ambao wanaguswa kwenda mashuleni, twendeni ese.
Yeah.
Yeah.
Ah, kwa kweli imekuwa njema sana jamani kuzungumza na nyinyi.
Yeah. Yeah.
Yaani natamani kama tuendelee. Tukiwa tunamalizia kabisa, au una kitu cha kuongea mama mchungaji?
Hapana.
Tukiwa tunamalizia kabisa kuna watu ambao wanafuatilia sasa hivi hapa na wangetamani kwa namna moja au nyingine kuunga mkono jitihada zenu mnazozifanya kwa upande wa ile initiative ya Dorcas, lakini pia kwa upande wa ibada shuleni.
Yes. Yes. Yes.
Tuna hiyo room kwa ajili ya watu wengine na wanawezaje kutufikia?
Yeah. Yes, kuna kwa Dorcas, baba atasema namba.
Yeah.
Yeah. Na kwa ibada shuleni pia atasema. Ibada shuleni, kwa mtu kama anataka kusupport ibada shuleni, hizi movement za kwenye ibada, anaweza akatumia namba 0678 612 776.
Okay.
0678 612 776. Yeah, baba atasema namba za home care.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Kwenye home care pale, kwa mtu ambaye anatamani kusupport, na sisi hatuwezi kumpangia, ila kama anaweza kutuuliza tutamwelekeza, sababu pia wale ni watoto ambao wana mahitaji maalum, hawali kila kitu wala hawezi kuvaa kila kitu, maanake wana special needs.
Okay.
Kwa hiyo tuna namba yetu ya kituo pale ambayo iko on muda wote ni 0768 571 613. 0768 571 613. Ukituma kama ni fedha itakuja jina la hiyo Dorcas Home Care Initiative, lakini ukipiga inapokelewa muda wowote, au ukiamua kuacha ujumbe WhatsApp unaipata muda wowote.
Okay.
Tunawakaribisha waje tumtumikie Mungu pamoja,
Amen, amen.
Amen.
tuwapende wale watoto. Wana mtaani kuna usemi wao wanasema wale ni billionaire kids.
I say, kwa kweli dada Rehema na kaka Isaya tunawashukuru sana, na kwa kweli tunajisikia vizuri mno kupata hii nafasi ya kuzungumza na ninyi siku ya leo, na kwa kweli hatuwezi tukamaliza hivi hivi.
Ila tunashukuru pia.
Yaani tunaomba hicho kikapu cha majaribu ili tumalize basi kwa furaha. Karibu sana.
Sawa.
Yeah. Sasa game rahisi, yani msiogope. Ni vitu ambavyo mnaviweza. Hapa kuna karatasi za aina mbili, za green na za pink.
Okay.
Ukiokota ya pink, hauisomi kwa sauti. Yaani maanake unaisoma unafanya inachokwambia.
Okay.
Okay.
Hiyo pink hiyo, sio?
Hiyo pink. Lakini green unaiswali. Kwa hiyo ni swali, yani unaisoma
Unaiswali, unaisoma kwa sauti.
Unajibu.
unaisoma kwa sauti. Kwa hiyo
Unaisoma kwa sauti na unajibu.
unaisoma kwa sauti, mwenzako anajibu.
Anajibu.
Okay.
Yes.
Hebu rudia tena maelekezo.
Green unaiokota, unasoma kwa sauti, mwenzako anajibu.
Anajibu. Pink.
Akijibu na wewe unajibu. Yaani ni swali ambalo wote mnaweza kujibu. Kwa hiyo utajibu na yeye atajibu.
Green.
Alafu pink yani nitakupa maelekezo ufanye nini, then mwenzako atasema nini umekifanya. Una
Twende.
Hiyo imeeleweka. Kwenye pink umeelewa vizuri? Pink inakwambia udemonstrate kitu fulani kwa vitendo, alafu
Okay. Okay.
mwenzako aseme wewe umedemonstrate nini.
mwenzako atasema umedemonstrate nini.
Ah, okay, sawa.
Imekaa vizuri?
Manake akipatia ni max ya kwako kwa sababu wewe ndo umemwonyesha vizuri na yeye itafika zamu yake.
Sawa.
Kwa hiyo usije ukaogopa pink ukawa unachukua, yani una take turns, ukichukua green unachofuata ni pink.
Yeah. Yeah.
Okay, ladies first.
Weka tu hapo mezani, atakuwa anachukua, si ndio?
Ni usijali, naweza kuwasaidia.
Haya.
Ah, bwana Yesu. Unapendelea nini zaidi? Road trip, boat trip or air trip?
Road trip.
Mimi air trip.
Nilijua tena ile juu. Safi.
Utakuwa wendi bichi. Hatari sana. Twende karatasi kingine Kaisari.
Twende kazi.
Eh?
Okay. Jambo gani la kwanza linakujia akilini mwako unapomfikiria mwenzako?
Anaanza kujibu Rehema, alafu utamalizia. Twende kazi.
Hebu rudia tena.
It can be a song.
Jambo gani la kwanza linakujia akilini mwako unapomfikiria mwenzako?
Maelekezo.
Kaka Isaya ananyosha maelekezo yani.
Alegeze nyoki.
Kaka karibu.
Yaani kama kuna maelekezo hujatekeleza.
Yaani usipotekeleza maelekezo kuna maelekezo mapya, maelekezo ambayo kutekeleza.
Huwa unakwaza kwenye ile eneo.
Hapana, hapana.
Hujanikwaza.
Wewe kaka Isaya hapo, ukijibu hilo swali?
Jambo ambalo mimi linanijia akilini ninapoanza kumfikiria, namna kwanza ananivumilia. Hiyo ya kwanza hiyo. Lakini cha pili, ana kaubishi fulani.
Nasemaje?
Utakoma. Narudia tena.
Rudia yeah.
Ndio yeye atakuwa niambie mimi nilichokisema. Sema hivi.
Yaani natakuwa naongea kwa sauti.
Yaani useme kile ambacho anani.
Unataka ukiseme, yani huyu ana demonstrate nini?
Hapa demonstrate nini?
Hapa naabudu.
Anaabudu, okay?
Hapo umeniacha.
Msaidie.
Unaweza ukatumia maneno ukiona, yani bado usiseme kitu ambacho unatakiwa kusema.
Aha.
Kwa hiyo utafuta maneno ambayo utamwambia ataelewa.
Ili aseme hilo neno.
Yeah.
Emmanuel. Emmanuel. Mungu.
Pamoja nasi.
Yaani umemtafunia sana.
Mpe cha pink, mpe
Nimetafunia sana.
Umemtafunia sana.
cha pink.
Achukua mwenyewe pia labda nimempa kigumu.
Sawa, sawa, sawa.
Una njaa? Chakula kiko wapi? Rudia tena.
Mwanzoni ulipatia.
Una njaa?
Mule mule kwa kweli umepatia sana.
Umepatia yeah. Safi.
Umepatia. Jamani, tumejisikia vizuri sana.
Ilikuwa nzuri sana.
Tumefurahi sana kuwa na ninyi siku ya leo. Na kwa kweli kwa niaba ya wenzangu wote hapa ndani niwatakie usiku mwema na niwashukuru sana kwa kweli.
Asante. Amina.
Amen.
Imekuwa nzuri mno kupata nafasi ya kuzungumza nanyi.
Asante. Amen.
By the way, nyinyi ndio watu wa kwanza tunaanza kufanya nao hii nani.
Basi kabla sijamaliza, kaka Isaya, unapenda wimbo gani wa Rehema kuliko zote?
Hallelujah.
Okay, nilikuwa namalizia na hiyo.
Chanzo.
Safi.
Chanzo.
Na wewe unapenda wimbo gani wimbo wako?
Anafikiri nasema wimbo gani wa Kaka Isaya?
Labda ukuja na wimbo alafu wewe ndo hujui.
Napenda chanzo.
Kuna kama ilikuwa na koma.
Yeah. Nilikuwa najaribu kuna lakini yeah, chanzo huwa hai.
Ina haichuji.
Oh.
Yeah. Watu wa Mungu walikuwa ni Mr. and Mrs.
Isaya Lyimo.
Limo.
Amen, amen, amen.